FM
Ramadan, oh Ramadan, Ramadan,
92.1 Crown FM inakutakia Ramadhan Mubarak.
oh, Ramadan, Ramadhani. Assalamu alaikum, nawatakia mfungo mwema wa Ramadhan, wa Ramadhan. Assalamu alaikum, nawatakia mfungo mwema wa Ramadhan, wa Ramadhan, Ramadhani karimu.
Crown Media inakutakia Ramadhan Karim.
Crown Media inawatakia mfungo mwema wa Kwaresma.
Unajihitaji mtoto wa mjini na huna hata kiwanja? Siku hizi ujanja ni kujenga, vitu vingine ni ziada tu. Sasa nakupa kodi nyepesi namna gani ambavyo unaweza kumiliki kiwanja kwa bei nafuu na rahisi, yani ushindwe wewe tu. Hawa hapa wanaitwa Perfect Property Limited. Watakuuzia kiwanja kwa gharama nafuu na ulipaji wa kidogo kidogo. Mahali ni Rasi Bamba Kigamboni, Kimbiji kwa Morris Kigamboni, Mwembe Mdogo Kigamboni, Vumilia Ukooni Kigamboni, Dege Eco Village Kigamboni. Viwanja vyote hivi ni kilomita 1 kutoka barabarani. Na kwa wale wanaopendelea maeneo Kibamba Mbezi, Kibaha Visiga, Bagamoyo, Kerege kwa Kiwete, Makurunge, bei ni kuanzia shilingi milioni 3 tu na kuendelea. Pia unaweza kulipia kidogo kidogo. Perfect Property Limited hawana janja janja, watakupa heshima na kuitwa mwenye nyumba wa baadaye. Viwanja vyote vimepimwa na hati ni uhakika. Wapigie kwa simu namba 0626783900 au 0768579000 au tembelea peji yao ya Instagram ya viwanja_nafuu. Perfect Property wanakuambia ardhi haiozi, wekeza bila kikomo. Tunapatikana Bamaga, Mwenge, Dora Tower, ghorofa ya 4.
Asikia sikia Crown na pindi lake jirani, sogea karibu sikioni.
Karibu jirani.
Jirani ni 6 kamili mchana mpaka saa 8 kamili. Nyumbani kwetu si patupu tena. 2025 Mambo Shega.
Chama la ushindi, Leon Bet, Simba la mikeka, Leon Bet, chama la ushindi, Leon Bet, Simba la mikeka. O chama la ushindi, wajanja wote tuko huku, oh. Ubingwa la mikeka, odds kubwa sio kitoto, malipo fasta ka upepo, huduma masaa 24, bonus kibao daily.
Jisajili kupitia leonbet.co.tz upate kianzio cha buku 2 bure. Hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali beti kistaarabu. Leonbet, Simba la mikeka.
Sasa hivi hakuna shida tena, na bukua tu kidigitali.
Hapa wametuweza. Kudoji hakuna tena.
Oya wanangu, pepa la leo bila mtabe ningekwisha.
Ukiwa na mtabe hakuna haja ya kupiga chabo tena.
Pakua app ya Mtabe leo kupitia App Store au Google Play Store na uianze safari yako ya mafanikio mtandaoni. Kwa mawasiliano zaidi, ingia kwenye tovuti yetu ya www.mtabe.co.tz au tupigie kwa simu nambari 0674335083. Crown Media tunasema bukua na Mtabe.
Mwanamke alizwi kwa makofi, mwanamke analizwa kwa mahaba.
Naitwa King of the Match, the Showman, Nyoshi El Saadat, sauti ya Simba Enze Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba. Napenda kusikiliza sana kipindi cha Jirani kutoka kwa wapendwa.
Niambie jirani.
Nyumbani kwetu si patupu tena. 2025 mambo shega.
Uhali gani?
Uhali gani? Salama.
Tunapeana salamu.
Asalamu alaikum.
Na hizi ndio salamu zetu za Kibantu.
Chei chei.
Moja kati ya vitu bora kwenye maisha ya watu ni furaha. Je, wewe furaha yako ni nini kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu Ramadhani? Sasa njoo nikung'ate sikio, nikupe code na location pale tu utakapomaliza kupata futari yako na kumaliza swala ya Isha. Wakati unasubiria daku, basi tukutane kwenye viwanja vya 7A Side Mikocheni. Utapata burudani ya soka, kandanda, mpira wa miguu na vyovyote vile utakavyotaka kuita. Zaidi ya timu 16 kujiunga kwenye mashindano ya Samia Celebrities and Companies Ramadhani Special Challenge. Njoo tufurahi pamoja na kuishangilia timu ipendayo, na bingwa atabeba kiasi cha shilingi milioni 5 za Kitanzania na zawadi kedekede kutoka kwa Samia Celebrities na makampuni yanayoshiriki nayo. Na mechi zote zitaonyeshwa live chaneli namba 415 Crown TV katika kisimbuzi cha Azam TV kwa wanaotumia dish kuanzia saa 4 kamili usiku. Samia Cup ndio sehemu ya kusubiri daku baada ya swala.
Samia Cup imeletwa kwako na Perfect Properties, wauzaji wa viwanja, pamoja na Crown Media. Samia Cup 2025.
Imekaa kiutamu, imekaa kiutamu.
Ule ugonjwa ulionacha nao bado sijapona, hata mapenzi ulionacha nayo yamebaki jina. Hospitali yo za dunia nzima nimezunguka kote, amepima majibu hakuna. Hata ngoma sina, presha sina, ugonjwa sina, jina lako ninalo, uwepo wako ndo ulikuwa wangu zima, naona giza nakumisi
DJ Trezor.
Tutaonana hata Mungu akipanga leo, nikupe kesho, tutaonana tena, ifike kesho liamba waniweke kwa mchanga, nikupe kesho yoyo alio
92.1 na 2.1 Crown FM Zanzibar.
Labda nkukumbushe nilipokuvisha pete, ulisema machache uniache mpaka nife. Mara ngoma sina, presha sina, ugonjwa sina, jina lako ninalo, uwepo wako ndo ulikuwa wangu zima, minaona giza aliyo yo yo nakumisi yeah. Tutaonana hata Mungu akipanga leo, nikupe kesho, tutaonana tena, ifike kesho liamba waniweke kwa mchanga, nikupe kesho yangu alio.
Nikupenda sana kisa sosta ukanitosa bwana. Enzi misi bwana, mtaani uliniona kashabiki sana.
Una pabu ndio tena, we ni star bongo movie sio mesahau, nilikutaka ndio kanitosa kisa uko kwenye cover sio kwa dharau, we ni modo pia paka hasanari yanakujua, nilikutaka pia enzi za chuo ndo kawa unajisikia umziki kipaji, show ya kwanza uliniona mzugaji, wimbo wa kwanza mtaji, CD yangu kaimwagi ya maji, nina upendo ndio, ila haya mapenzi nayaona sio eti hadi ni hiti ndio niwe nawe ili kesho tambe kwao nzio.
Nenda sepa, leo imekushtukia, usa kidogo tulikataa. Nenda sepa, nani unamhitaji? Usa kidogo, acha tamaa.
Tangu nijue mapenzi sijawahi kuona mrembo, simama, we simama. Na kitu moyoni nataka nikueleze mrembo, simama, we simama. Tangu nijue mapenzi sijawahi kuona mrembo, simama, we simama. Na kitu moyoni nataka nikueleze mrembo, simama, we simama.
Simama, binti nimekuona mchana, hizi ndoto niliwaza toka jana.
DJ Trezor on the 1 and 2.
We simama, beautiful, kuanzia chini yani paka juu, umeshaingia kwenye moyo wangu. We simama, nikikukosa nitajisikia vibaya, ukali wangu nitakuwa kama fire siku nzima, siku nzima nzima nzima. Hiyo siku nitashindwa fanya kazi, akili yangu nitakuwa kama crazy siku nzima, siku nzima nzima nzima.
Hii ni Crown FM.
Ukinikataa mie mie mie, utanitesa mie mie mie, utanifanya nilie kwa ndoto zangu zile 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 nilizokuwa sia mrembo wewe, utanifanya nilie. Tangu nijue mapenzi sijawahi kuona mrembo, simama, we simama. Na kitu moyoni nataka nikueleze mrembo, simama, we simama.
Anaitwa DJ Trezor kwenye mashine. DJ Trezor Alhamisi hii na Alhamisi nyingine huwa anaturudisha nyuma kwenye upande wa muziki na tuna enjoy ile mbaya. Leo ni Alhamisi ya tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2025. Mimi nimesema eti naiona leo imekaa kama Ijumaa fulani hivi. Sijui kwa nini lakini ndo tunaelekea Ijumaa hivi.
Ni kwa sababu unajua kabisa rafiki yako, swahiba yako, furaha yako, kipenzi chako kinajiandaa kwenda kufanya ibada ya umra.
Kipenzi changu nyonga mkaliaini. Ani
Kwa hiyo unajua kabisa kama kesho sitakuwepo studio, nitakuwa katika Emirates business class nikikaa huku nikiwa navuta nyiradi, nikiwa natia nia rabbika Allahumma rabbika ya umra, naitika Mungu ameniita.
wiki nzima takumisi.
Mariamu raha kuitwa na Allah, Mungu ameniita rabbika Allahumma rabbika. Kwa hiyo lazima unahisi kama leo Ijumaa, unahisi siku fulani hivi, kwa sababu kesho kipenzi chako hutomuona mpaka baada ya siku 7 utakuwa unaona kwenye mtandao tuna WhatsApp. Na nikifika tu pale pale Saudia nitanunua line nikupigie nikwambie nimefika salama kipenzi changu.
Na unipigie video call.
Nitakupigia video call pale uone li airport lao. Unasema kenke karibu Saudia.
Ngoja kwanza ni chakate hizi taarifa nikae sawa alafu tunarudi.
Asikia sikia Crown na pindi lake jirani, sogea karibu sikioni.
Karibu jirani.
Jirani. Ni 6 kamili mchana mpaka saa 8 kamili. Nyumbani kwetu si patupu tena. 2025 Mambo Shega.
Jirani.
Abe,
Weye weye, mpaka saa hizi shoga yangu uko wapi?
niko ndani kunani?
Njoo tukae kitako tutete shoga yangu.
Nakuja, kulikoni shoga yangu?
Mambo yote kwenye jamvi udugu.
We usinambie.
Sio Uswahilini tu, Ila ni desturi yetu kukaa chini na kukupa matukio yanayoendelea kila siku, mada husika zilizosheheni mautamu mpaka kisogoni. Tunatandika jamvi na kuweka shida chini ili kukupa mada tu. Jamvini. Samia Cup 2025.
Imekaa kiutamu, kiutamu.
Jirani yetu tukiwa tunakukaribisha hapa kwa sababu tuko mpaka saa 8 mchana. Mariam Kitosi Mwijaku pamoja na DJ Treyzah wamesema imekaa kiutamu, na leo utamu unaendelea pale Mikocheni 7A side kwenye uwanja ambao mechi zinachezwa katika mashindano ya Samia Celebrities and Companies Cup, na robo finali inaanza rasmi pale leo.
Ndio. Leo.
Nimeona na nimesikia kupitia Crown Sports, Mfalme Kingkiba ametangaza kujiunga na GSP na kusapoti chama la GSP kutoka Kariakoo, watoto wa Kariakoo, moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri sana kwenye mashindano na michuano ya Samia Cup.
Sikaenda kwa naona kaamua kurudi kwenye timu ya kitaa.
Kaamua kurudi kwenye timu ya kitaa. Kwa hiyo kiukweli kabisa ni mashindano ambayo yamekuwa na msisimko mkubwa. Jana kupitia Instagram nimeona Alikamwe ameandika, leo mechi hakuna, mashabiki usiku utakuwa mrefu.
Jana nimeona amelalamika sana Alikamwe. Kaumia, na sio Alikamwe tupu, watu wengi sana wameumia jana kutokuwa na mechi. Nimepigwa na Jack Blin Blin, mfanyabiashara mkubwa wa Kinondoni na Sinza.
Na alete biashara sasa pale Jaki.
Anaambia Mwijaku roho inaniuma. Nikamwambia kwa nini? Nipo na ndugu yangu ametoka Arusha kwa sababu ya Samia Celebrity and Company Cup.
Kaja kwa ajili ya
Mind you, katoka Arusha akamwambia I like that the movement, ile homa ya jioni. Kwa hiyo niwaambie tu Jack Bling Bling na matajiri wengine ambao mnasikia, huu ni muda wa kuleta biashara pale, lakini kikubwa niwaambie tu the game is on today.
wewe kabisa. Kwa kweli, na sisi tutakuwepo pale uwanjani mapema kabisa. Game ya kwanza inaanza saa 4 pale. Kwa hiyo tutakuwepo uwanjani, na ukiona watu wanasafiri kutoka mikoani na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia haya mashindano ambayo yamekuwa na msisimko kiasi hiki, hebu jiulize wewe mfanyabiashara, nikileta biashara yangu na nikaipeleka pale, nikaja kutangaza pale, itawafikia watu kwa ukubwa gani? Kwa sababu nyomi ni la uhakika. Matangazo utapata punguzo kubwa sana la zaidi ya 50%, lakini utapata interview, tutakualika kwenye vipindi vyetu, utakutana na mfalme, rais mwenyewe wa Crown Media pale uwanjani, kwa sababu akosi, yeye ndo mwenye mashindano, kwa hiyo anakosaje? Kwa hiyo nikwambie mfanyabiashara, karibu sana katika ofisi zetu za Crown Media Mikocheni, ulete biashara yako, uwe mshirika wetu katika Samia Celebrities and Companies Cup, na biashara yako iweze kuwafikia walaji wako.
Wengi.
Kama ni biashara ama huduma, unakaribishwa sana mfanyabiashara. Uhakika wa kufanya biashara yako ni zaidi ya 150%, manake 100 imevuka. Kwa hiyo karibu sana pale jirani yetu, tuje tu enjoy kwa pamoja, lakini na wewe uweze kupenyeza biashara yako iweze kuwafikia watu wako. Bakari Kiwango, niko Tegeta, dada yake mkumbushe Mwijaku, mwambie bado tunamsubiri TID leo kupitia Wawau. TID atapigiwa hapa live aweze kujibu zile tuhuma.
Leo tampigia live kabisa. Tuma za wizi.
Tena ikiwezekana tutakukumbusha na tuhuma zenyewe zilizotolewa mapema.
Inabidi tuwai kidogo tuweze tuwakumbushe watu jamaa alivyolalamika.
Yes. 7:45 tutakukumbusha tuhuma ambazo TID amepewa za kuweza kutafuna pesa za misaada, lakini pia tutampigia mwenyewe TID na ataweza kusikika hapa akijibu tuhuma hizo. Lakini Emmanuel Daudi anasema Mwijaku vipi leo uendi kwa Mwambino kuna futari? Jamani, kukumbushana tu sio kapitwa.
Jamani, watu mimi nataka niwakumbushe, mimi ndo nilimwambia Mwambino afuturishe. Unajua watu wanapenda kujisahau.
Wewe.
Kwa nini unaona DM nilipost wakati na chat na Mwambino?
Lakini si alisema anaiandaa.
Sio anaandaa sasa, baada ya mimi kumkumbusha kama ndio nipo naiandaa then nitakujuza. Kwa hiyo nasubiri anipigie simu. Mimi si aliko kama watu wengine, anipigie simu yeye.
Saidi basi anasema legeza mwendo kutoka Kigoma Mwemba, leo iftari wapi? Ndo kashakwambia leo iftari iko wapi. Ali Mwinjuma anasema DJ umetisha, lakini Niru Shufaa mapema sana. Frank Nestori nimekuona, Tabu Mkingwa, Betha Amos, Tuko pamoja sana. Unasema nini kinaendelea huku? Huku ni bonge la show la jirani kupitia 92.1 unaweza ukaisikiliza, lakini unaweza ukasikiliza online kupitia www.crownmedia.co.tz. Ni website yetu ambayo inakuwezesha pia kusikiliza live, kuona ratiba ya vipindi vyetu na kuijua vizuri Crown Media. Lakini kupitia YouTube ukiandika Crown Media pia utatuona na kutusikia. Asante sana Brookie Tiger, unaniambia Chechei, Damare mashallah umependeza sana. Asante sana. Sada Mande anasema Jaku leo anakuwa mwema kabisa. Si anajiandaa kwenda umra majirani?
Naam.
Anaachaje kuwa mwema?
Rabbika Allahumma rabbika innal hamdu.
Hivi unajisikiaje saa hizi? Yaani unajisikiaje?
Araha sana.
Unaona kama kesho haifiki?
Yaani mfano kama jana nilikuwa naendesha gari usiku natoka sehemu. Nilikuwa nawaza hivi hapa nikipata ajali, yaani nakaa kwenye foleni sitanui.
Kwani unadhani basi ya mambo bwana, madereva wa mji huu, wewe unatulia vizuri barabarani, Mwijaku anatoka huko alikotoka, kama ni bodaboda, kama ni dereva wa daladala.
Mwenzio sasa. Kweli. Kweli, kweli. Yaani sasa hivi leo hata mpirani leo naletwa na dereva.
Bwana wewe omba dua, omba dua, muombe Mwenyezi Mungu akuweke salama, akukinge na shari zote, akuondolee husda, uchawi, na mitihani ya hapa na pale.
Kabisa, nikinge na shari ndugu zangu na kwenda umra. Mungu ampe, naomba unipe nafasi Mariam. Mungu ampe maisha marefu Ghalib Said Muhammad. Ghalib Said Muhammad na Kansela Salah. Hawa viumbe viwili.
Ndio ma sponsor wa safari.
Hawa viumbe viwili. Mungu ape maisha marefu. Ghalib ameniambia tu vipi matamanio yako? Nikamwambia matamanio yangu mawili. Nipate sehemu ya kufuturu kila siku na niweze kwenda umra. Akanambia naomba ni hivyo vitu mimi niviwezeshe kwako. Nikamwambia sitaki. Akaambia nakuomba Mwijaku.
Ulikataa Mwijaku?
Nilikataa mwanzo, nikamwambia thawabu zote utakuzichukua yeye. Akaambia nakuomba Mwijaku. Mimi nikasema mimi ni nani? Akaambia basi kwa sababu hutaki vote nivichukue mimi, naomba nivichukue mimi na mdogo wangu.
Da.
Kwenye swala la kufuturu, Kansela Salah akaambiwa unatakiwa ufuturishe buffet kuanzia mwanzo wa Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya pili kwa sababu ya Mwijaku. Akasema biidhnillah nimelipita. Afya akachukua dhamana ya kunipeleka Makkatul Mukarrama kwenda kufanya ibada yangu ya umra. Na nisikufiche, unaweza kupata mtu akakupa hela lakini kama Mungu hajakuita huendi. Madam, unaniamini hilo?
Do.
Yaani Mungu anatakiwa akuite kwenda umra, huwezi kukumbuka kwenda, unaweza ukawa na kila kitu lakini Mungu kama hajakuita huendi. Kwa hiyo mimi nimepata wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matamanio na haja ya kwenda pale, na kwenda pale vitu viwili. Kwanza kuwaombea dua wazazi wangu, kumwombea dua mke wangu, kumwombea mtoto wangu, alafu nitakuja familia yangu, alafu ndo nitakuja marafiki. Unafuata yafu wanakuja marafiki.
Si ndo tumewekwa namba ngapi?
Mtu wa kwanza pale kwanza wazazi wangu, mke wangu, mtoto wangu, familia, watu wa Ahlul Bait sasa.
Wa pili mke wako, wa tatu mtoto, wa nne, wa tano we.
Mariam Kitosi. Alafu wanafuata washikaji.
Nyie hamuogopi majirani? Kila mtu na mtue jamani, mkiambiwa mwe mnasikia.
Kabisa. Kabisa.
Niru Shufana sa Mwijaku, Allah akufanyie wepesi ufike umra na urudi salama.
Amin ya Rabbil alamin, amin. Amin.
Sada Mande Mwijaku, tusafiri wote, Allah atakulipa jamani.
Jazakallahu khairi. Kaeni karibu na watu na wafundisheni, kaeni karibu na watu.
Ushapata wasafiri.
Na siri ni moja tu Mariam Kitosi, kuishi na watu vizuri.
Ndio.
Hawa matajiri watu nyinyi mnaosema Mwijaku ajipendekeza, jamani, matajiri wanataka marafiki ambao kwanza wana hofu ya Mungu. Unajua zamani tajiri utaambia twende club. Matajiri sasa hivi hawapeleki club. Matajiri sasa hivi wapo wasogeze karibu na Mungu.
Kweli.
Ndicho ninachokifanya mimi.
Ndio.
Nikaa kidogo nimewapa hadithi, nikaa kidogo nimewapa aya. Na wachekesha, wanafurahia, chakula kinafanya digestion, wanakwenda kulala.
Kasipul alisema hata mambo ya yeye kurudi na kubadilisha dini na kuwa Muislamu umemhamasisha kwa sababu anaona mbali na mambo mengine pia unaijua dini na una imani.
Sana. Mimi Mariam, dini naijua na nimeifanyia kazi. Yaani dini naijua na nimeifanyia kazi. Unajua kuna kujua dini afu kutokufanyia kazi. Mimi dini naijua na kazi nimeifanyia. Mimi nisingekuwa nimeenda shule, nilikuwa ustazi wa madrasa kwa taifa yako.
Umeifanyia kivipi yani?
Yaani nimeisoma ndio kuifanyia kazi.
Okay.
Mimi nimeisoma. Yaani mimi Mariam, isingekuwa nimefaulu form 4. Nisingekuwa nimefaulu form 4 na form 6, mimi nilikuwa tayari nilishachagua upande wangu. Nilikuwa nishaanza kufungua madrasa.
Kwa hiyo dini imelala.
Mimi ni ustazi, waltumanina fiha ujuban. Waltumanina fiha ujuban. Mimi naweza kukwambia mimi nilikuwa nikisimama katika membari Mariam Kitosi, sijisifii. Mimi Mariam, siku ukiniruhusu nitoe mawaidha wewe unalia na kuhamisha kihisia. Tena omba siku nikitoa mawaidha ya kuambia kwa nini sisi tumepata bahati ya kuwa Waislamu, tumeupokea Uislamu kwa amani lakini bado tunauchukulia poa. Alafu nakupa tarehe Historia namna gani Mtume Muhammad na maswahaba wake walivyokuwa wanapambana na kina Abu Jahali, vita heka heka alizokuwa anachukua, anakwenda kulala katika mlima wa Jabal ili kupambana kuuhami Uislamu, mpaka baadaye anapokea aya na Mwenyezi Mungu anaambia nenda sasa kawaambie Waislamu kama nyinyi sasa hivi ndio dini ya haki na msukosuko uliopata. Mimi nikupa hicho kisa wewe cha Abu Jahali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wewe. Baadaye hapo unakuja kuangukia Mtume Muhammad ameitwa kwenye mkutano wa hadhara mkubwa. Yule Abu Jahali baada ya kuona wewe unajifanya una Mungu, akamuita kwenye mkutano wa hadhara mkubwa. Mara Mtume Muhammad anavuta kwenye mkutano wa hadhara mkubwa. Kumbuka Makkatul Mukarrama, mji wa Madina ulikuwa umejawa na makafiri. Waislamu walikuwa wazidi 220 katika nchi nzima. Mtume amesimama pale anamuuliza, anaangalia maswahaba aliokuwa nao, watoto wanamtazama Mtume, tutatoboa? Abu Jahali ameita watu wote kumdhalilisha Mtume pale, anambia simama hapa tuonyeshe muujiza wako. Sasa sema uko na Mungu, tuonyeshe muujiza wako. Ukiufanya muujiza tutaamini wewe kweli dini yako na Mungu wako ni wa kweli, wote tutaingia katika Uislamu. Kaita watu kama vile hapa uite taifa watu wasifanye kazi. Mtume Muhammad anaita Waislamu 250, anaambia tupigeni rakaa mbili. Ndani ya rakaa ya pili Mtume Muhammad anaomba dua, Allahumma malikatul mulk tu'til mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u biyadikal khair innaka, mpaka dua mpaka mwisho hiyo. Wakati anamaliza hiyo dua yuko katika rakaa ya pili, sijda ya mwisho. Dunia ilivamiwa na kiza si cha kawaida. Abu Jahali anafikinya macho, haya mambo ni kweli au ni uchawi wa Mtume Muhammad unaoendelea hapa? Anawauliza watu maaskari wake, walinzi wake, haya mambo ni kweli au uchawi wa Muhammad unaoendelea? Dunia ilikuwa saa 6 mchana baada ya kumaliza dua hiyo katika rakaa ya pili. Kumbuka Waislamu walikuwa 250, alafu watu ambao sio Waislamu makafiri walikuwa ni zaidi ya 60,000. Sauti ya Muhammad anapoimba dua Allahumma, unasikia watu wachache, Allahumma malikatul mulk tu'ti mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Dua inaombwa hiyo Mariam Kitosi. Mtume anachukua Waislamu 250 wanapiga rakaa sunna, rakaa mbili, sijida ya mwisho rakaa ya pili, sijida ya mwisho rakaa ya pili ili aje kutoa salamu. Dunia ikavamiwa na kiza. Abu Jahali anafikija. Baadaye Abu Jahali anasikika anasema, we Muhammad, we Muhammad, tumeshaona uchawi wako, rudisha mwanga wetu. Kwa sababu Mtume Muhammad ni kipenzi cha watu na Mwenyezi Mungu anasema ukimuomba anakubali. Dunia ikarudi kwenye kiza, hali ya kawaida. Mtume Muhammad akamfuata, niambie mimi mtume ama la? Unashuhudilia kuwa Mungu ni mmoja na mimi ni mtume wake? Abu Jahali akatazama akamwambia, kwa uchawi wako unataka kuniaibisha hapa, nitakunyosha. Akaondoka na watu wake. Kumbuka amekataa hapo. Sasa Mtume Abu Jahali alivyofikiria ile aibu alikuwa amepewa pale uwanjani siku ile, ikawa imemuuma sana, kafedheka. Akapanga mbinu ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akazusha nchini kote, yani kama Mama Samia aseme dunia, atangazie nchi nzima kwa Mama Samia anaumwa. Kwa Abu Jahali akatangaza dunia nzima kwa Makkah Mukarrama yote, Abu Jahali anaumwa, anamuomba Mtume Muhammad aende kumuombea. Mtume Muhammad akasema hii ndio chance ya Mwenyezi Mungu kuonyesha ukubwa wake huyu bwana, kwa sababu matamanio ya Mtume Muhammad ilikuwa Abu Jahali aingie katika Uislamu. Alikuwa anambia ya Rabbi Mwenyezi Mungu, akislimu Umar ibn Khattab, akislimu Abu Jahali, Amr ibn Hisham Mughira ndio jina lake refu, Abu Jahali, wakislimu wawili Uislamu utakuwa na nguvu. Lakini kwa bahati mbaya Abu Jahali alikufa bila kuslimu. Kwa Mtume Muhammad wakati anaitwa anaambiwa kwa Abu Jahali anaumwa, njoo uje umjulie hali na umuombee dua kwa Mungu wako. Mtume alichukua kama nafasi ile ya ule kumhakikishia kwa dini ni moja na Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akawa anajipanga kwenda. Wakati anapanga kwenda, Abu Jahali naye akapanga mlango wa kuingia ndio huu, akachimba shimo kubwa, akalisakafu vizuri na carpet, ili Muhammad akija afungue mlango aingie, atumbukie, achukue mchanga mfikie, amzike. Mtume Muhammad wakati anakuja, tayari siku imefika, anakuja, Mungu anamuonyesha usiingilie mlango huu, pita mlango wa nyuma. Yaani anafika pale kwa Abu Jahali hata kuingia, Jibril anashuka anambia usipite mlango huu, zunguka mlango wa nyuma. Wakati Mtume Muhammad anazunguka mlango wa nyuma, Abu Jahali anamuona Mtume Muhammad anazunguka mlango wa nyuma. Ile kukurupuka alipokaa pale, we Mtume Muhammad pita hapa. Muhammad kaingia yeye kwa lile shimo.
Shimo kila wakiweka ngazi linazidi kuwa refu chini. Shimo kila wakiweka ngazi kumtoa, shimo linazidi kuwa refu.
Hawafiki.
Mtume Muhammad asema, wewe ulikuwa unaumwa? Sema ulikuwa na nia gani? Wameweka ngazi, wameitwa watu kutoka mataifa mbalimbali kumtoa, wenye nguvu zao, kila wakiweka ngazi, wakiongeza ngazi, wakiweka, ina shimo linazidi kuwa refu. Baadaye anaambia Mtume Muhammad, nimeyakini, nimekubali wewe na Mungu wako. Ili anakubali, anamtoa tu. Abu Jahal anageuka anaambia, ni kwa uchawi wako unataka kuniua hadi mimi? We mtoto ni mchawi, sio mtume. Alikuja kufa kwenye vita ya Uhud. Nikikupa hicho kisa Mariam, ni kirefu hicho. Iko kisa kirefu chote kipo hapa. Alikuja kufa, alipigwa mapanga katika vita. Lakini mapenzi ya Mtume Muhammad alikuwa anatamani Abu Jahal aslimu, alikuwa Muislamu. Na ndio maana ukienda Makkatul Mukarram, nyumba ya Abu Jahal imejengwa kuwa choo katika Masjidil Haram, kwa sababu anapotajwa Abu Jahal tulikuwa tuseme laanatullahi alaihi, laana ya Mwenyezi Mungu juu yake. Ndio maana makazi yake ambayo ilikuwa kasri lake, ukienda pale Masjidil Haram, ule msikiti mkubwa wa Maka, kama ndio tunakwenda kwenye Kaaba, msikiti nyumba yake imejengwa choo.
Yamekuwa choo.
Kisa kirefu hicho.
Tabu Mkingo anasema Mwijaku apewe kipindi cha dini hapo Crown kama vipi.
Mimi mtamu Mariam Kitosi.
Sada Mande, Mwijaku Allah akulipe zaidi kaka kwa hadithi nzuri. Idi Hassani atafutiwe kipindi tu cha dini hapo Mwijaku. Niru Shufana anasema mashallah, mashallah, mashallah Mwijaku.
Nitawanyima watu riziki sasa.
Ah, kwa kweli huwezi kuwa kila sehemu.
Siwezi kuwa sehemu zote.
Yaani mpaka nimeanza kufikiria ile swala letu la ndoa. Kumbe dini imelala hivi.
Mashallah, asante Mariam.
Unaona kuna namna unaweza ukamuimpress mtu kwa vitu vingine ambavyo unaweza usivifikirie.
Najisikia raha Mariam.
Umeona?
Kiukweli Mariam, umeona, na nimeamini kumbe katika vitu hutaki kuforce. Natakiwa mtu utengeneze mazingira. Mimi Mariam, uzuri ukija kwangu mimi unakuwa umechuma. Yaani mimi elimu dunia ipo, elimu akhera ipo, alafu udunia nao.
Ndio.
Yes, udunia nao na kila kitu ninacho. Hebu imagine tungefanyaje hivyo? Hebu tengeneza mazingira Mariam.
Hebu nenda kaombe dua vizuri kwanza.
Unaweza kunikunjulia roho
Mambo yanaweza yakakunjuka. Tunaweza tukarudi na story nyingine. Tuko na application ya Mtabe Jirani ambao wanatuwezesha kusoma mtandaoni. Narudia tena, kozi mbalimbali ambazo zimeandaliwa na jukwaa la Mtabe zinakuwezesha kupata maarifa tena popote pale ulipo, kwa sababu kupitia simu yako ya mkononi, simu janja, smartphone, unapakua tu application ya Mtabe alafu unajisajili na kuanza kupata kozi bure mtandaoni. Ingia Play Store ama App Store, andika Mtabe app, Mtabe hivyo Kiswahili, ama ingia www.mtabe.co.tz na uweze kupata maelezo na kupata kozi mbalimbali ambazo zimeandaliwa na Mtabe kwa lugha ya Kiswahili. Kuna namba ya simu kwa maelezo zaidi ambayo ni 0674 33 50 83, 0674 33 50 83. Endelea kubukua na Mtabe jirani yetu.
kabisa. Endelea kubukua na Mtabe kama jirani ambaye unataka kujitambua kuhusu swala la elimu. Mimi nakupa good news kutoka kwangu kwenye kipindi cha jirani hapa 92.1. Nikuulize, unajua boda liko wazi? Ni watu tu kujiongeza na kuvuka. Yaani kuna boda lipo, ukipita hutaki kuhangaika sana. Yaani unatoboa maisha yako yanavuka.
Mambo yanaenda.
Sasa hii ni mahsusi kwa mabingwa wa usafirishaji, wauzaji nje, waagizaji, wamiliki wa malori, meli na wadau wote wa sekta ya uchukuzi. Apex Vogue wa Crown Media kwa kushirikiana na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA tumeandaa mkutano East African Cargo Connect ambao unatarajiwa kufanyika pale viwanja vya Mlimani City tarehe 27 Machi 2025 katika kituo cha mkutano cha Mlimani City Dar es Salaam kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 10 alasiri na nusu jioni. Kumbuka lunch na futari itakuwa imepatikana pale kwa sababu yenu. Katika mkutano huu bwana, kutakuwa na maonesho ya watoa huduma za usafirishaji, kueleza jinsi ya kutuma na kuagiza bidhaa nje ya nchi. Pia hotuba zenye nguvu zitatolewa, mijadala mbalimbali, lakini kusherehekea kampuni zilizofanya vizuri miaka iliyopita katika usafirishaji na uuzaji wa bidhaa na fursa za kipekee ambazo zitakuwa zinatolewa pale. Lakini kubwa kuliko yote, kama unataka kuwa sehemu ya historia hii, basi unaweza kujisajili au kujiandikisha kupitia www.eaccsummit.co.tz. Narudia tena, unaweza ukaingia kwenye website ya summit.co.tz au unaweza kutupigia simu kwa 0676 60 39 66, 0676 60 39 66. Mkutano huu bwana umeungwa mkono na Tanzania Shippers Council TSC na imedhaminiwa na JEFAG Group, Benki ya Stanbic, SAS Logistics Limited, PIL Shipping Line and GF Truck and Equipment, bila kuwasahau shirika la bima la Zanzibar na mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania.
Tuko na burudani leo hapa ndani. Kwa nini burudani? Kwa sababu tuko na washindi kutoka katika moja ya shindano ambalo ni maarufu sana nchini Tanzania kwa miaka mingi sana, kwa sababu ya kuibua vipaji mbalimbali.
Ndio.
Vijana wengi au wasanii wengi wetu wa mziki ambao tuko nao kwenye tasnia, kwa namna moja ama nyingine walipita kwenye mikono ya BSS. Inawezekana huyo msanii alifanikiwa kuwa mshindi ama hakufanikiwa. Inawezekana alifika top 10 ama aliishia kabisa nafasi za chini kule, lakini alipita katika yale mafunzo, katika ile mikono ikamjenga kwa namna moja ama nyingine, na leo tunamuona akifanya vizuri kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Unajua mpaka Konde Boy alipita BSS. Ile clip yake ilivyokuja kutembea baada ya miaka kadhaa kupita, ndo watu wakawa wanaulizana, kumbe Konde alienda BSS akaambiwa hajui kuimba.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wengi wenye ndoto za kuimba, wenye vipaji ambao wanaamini wanaweza, wamepita kwenye mikono ya BSS. Na ndio maana leo tunao wageni kutoka BSS, yani washindi pamoja na washiriki.
Kama ni washindi eh?
Yes, tuko na Moses Luka ambaye ni raia wa Kongo ambaye ndio mshindi wa kwanza wa BSS kwa mwaka 2025.
Yes.
Lakini pia tuko na Salu Kulwa, yeye ni mshindi wa pili. Kwa hiyo tuko na mshindi wa kwanza na mshindi wa pili.
Yaani mimi cha kwanza nataka nijue vipi maokoto yenu wa kwanza na wa pili.
Au tuseme kwamba tuko na mshindi wa kwanza alafu na first run up, si wanaitaga hivyo?
First and second. First run up, second run up.
Au
Anakuwa first win, second run up.
au tunahitaji? Hebu tusaidieni, kwani tunajiuliza wakati nyewe wenyewe mpo lakini.
Mshindi wa kwanza na wa pili Kiswahili hujawasomesha
Haya.
Asante sana, yeah.
watu shule. Cha kwanza cha kujua kikubwa Mariam Kitosi.
Mimi sikuchosha.
Vipi? Kwanza baada ya kushinda maokoto yenu mmepata?
Maokoto tumepata na ni competition ambayo imefanya kwa miaka sasa 15. So kila mtu kabisa anapata kile ambacho anachostahili kupata.
Kwa hela yako umeshapata ipo kwenye account.
Hela yangu ninayo.
Comfortable.
Niko comfortable.
Mshindi wa pili
Vizuri kabisa.
umepata.
Maokoto yapo eh.
Ili kuwathibitishia wewe ni mshindi. Unajua kuna mimi ukisema nijiintroduce nitajiintroduce kwa mbwembwe zangu.
Ndio.
Introduce yourself kwa kuimba. Nataka uimbe, nipe ngoma iliyokupa ushindi wa BSS, ngoma zako mbili zilizokupa ushindi.
Okay. Okay.
Unajua kuna kuwaga na zile ngoma fulani zile ambazo ndo watu wanasema ehe, hii hapa, hata wewe mwenyewe unaamini hivyo.
Za ushindi.
Fresh. Kuna ngoma ambayo umenipa ushindi ni ngoma wa Michael Jackson.
Twende.
Aya. What about sunrise? What about rain? And what about all the things that you said we would gain? And what about killing fields? Is that a time? And what about all the things that you say was yours and mine? Tarisha Maokoto. Did you ever stop to notice all the blood we shed from war?
Lazima.
Did you ever stop to notice this crying earth, this whipping shore?
Sikia mambo ya Mwijaku.
Woo!
Mashallah. Anaitwa Moses Luka, mshindi wa BSS mwaka 2025.
You deserve the best, my brother from another mother. What about, what about,
Unaharibu.
what about?
Twende kwa Salu.
Nipe mdogo wangu. Ngoma iliyokupa nafasi ya pili.
Jirani, ngoma ilionipa nafasi na naamini imenipa ushindi ni ngoma ya kwake Diamond. Kutwa kiguru njiani, majirani wote wamekuchoka, mara chumba cha furani, mtu gani kwako we usoka, washinda viborosani vya wenzako kuropoka, ukome mwana furani, ona uso ulivyokukopoka. Simamishwa vibaoni kwenye vichochoro, uso na haya usoni, kutoa zua migogoro, hivi we haujioni kuwa una kasoro, Uso mchana jioni, si wajuzi si nasema nawe, nasema
Nasema nao. Aya, nasema naye.
Nyimbo zetu
nawe,
Aya, nasema
Waswahili.
nasema nawe, uso haya nasema na wewe, nasema na wewe,
naye.
Wewe.
nasema nawe, nasema nawe, uso haya nasema na wewe.
Wewe hapo. Anaitwa Salu.
Moja kati ya watu ambao sijajua wewe ndio kuna mtu aliimba alimuinua Diamond kwenye stage. Ni wewe? Na tetesi zinasema tayari kashasajiliwa huyu. Mimi sinakupa za ndani.
Za ndani zinasema.
Wote wawili hawa tushawachukua.
Kwa tunasubiri tu taarifa rasmi.
Wanasubiri kutambulishwa tu na mbwembwe.
Si nilisikia ndo leo.
Na nitawazodoa nyie mpaka msijua mimi njia zangu za kuzodoa, nitawachimba.
Lakini ndo unawahamasisha, yani ndo unawachangamsha kwenye game.
Haya basi.
By the way, you are doing very nice na mmejipambania na ndoto zenu naziona zinakwenda kufanikiwa.
Asante sana.
Nataka kujua matamanio yako. Mmekuwa mmeingia kwenye mashindano, mmefanikiwa, mmepata riski. What is your plan? Kwa sababu kuna mwingine anakuambia bwana, mimi baada ya kushinda, je, utakuwa unaimba copy au umejipanga sasa kuja labda sababu mimi nataka nianze kutoa ngoma zangu nijulikane, nianze kutengeneza empire yangu. What is your plan? Kama wewe ni mshindi, mfano kama wewe ni mgeni, tutajua utaweka basement yako hapa Tanzania au utarudi zako Kongo au utafanyaje? End plan yako baada ya ushindi.
Hapo kabisa umeclarify vizuri. So plan yangu kwanza kabisa nataka nibaki hapa kabisa.
Fantastic. Mimi nakuahidi nitakusimamia kupata uraia.
Unaweka makazi kabisa hapa.
Yeah.
Nitakusaidia.
Kweli?
Nakusaidia.
Chelewi kuwa meneja.
Mi niko serious mida.
Mimi nakusaidia, nipo sasa. Mimi si mmoja tu kwa mheshimiwa.
Haya, mimi nitachukua namba yako nikitoka hapa, yani nitaokota namba.
Lazima nimesha mjue tena wa Bukavu.
So aya, yeah, so that's my plan. Nataka nibaki sababu nilikuwepo Kongo, nimeanza music nikiwa Uganda. Tulitoka Kongo 2015, familia nzima tukaenda tukaanza kuishi Uganda. Na hapo ndo nimefanya music, nimeishi Uganda, right now ni kama miaka 10 sasa, but hakuna mtu alikuwa ananijua Uganda.
Yes.
Afu nilipofika Tanzania nimefanya music for hizi siku kidogo ambazo nimekuwa hapa, watu wamenipokea vizuri na sasa hivi media zangu zimekuwa sana vizuri na mapokezi ya Tanzania imekuwa nzuri sana. So hicho ni kitu kikubwa ambacho kimenishawishi mimi kusema kama nitabaki, yani nianze kufanya music yangu hapa Tanzania. So hiyo ni plani ya kwanza, na plani ya kufuatia nyingine ni kufanya tu ngoma nyingi sana, kwa sababu walinijua kwa kuimba. Ni kama tulivyosema, unaweza kujitambulisha kwa mbwembwe zako kama jinsi watu wanavyokujua. So wamenijua kwa kuimba na nitaendelea kufanya music. Sitafanya comedy, sitafanya kitu chochote, yani nitaandika ngoma nyingi sana, na Mungu amejalia tumekuwa na Diamond Platnumz ametutizama, mkurugenzi wa WCB, ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Ndio.
So kuna expectations kubwa sana kufanya music vizuri hapa Tanzania, kwa sababu unaweza kufanya music mzuri kama hauna promotion nzuri, pia utausikiliza mwenyewe na washikaji, familia nini.
Na familia yako.
Ila ukipata mtu ambaye atawekeza kwenye music yako, so that's a beautiful thing, na ni kitu kikubwa sana. Na yeah, mimi niko hapa kabisa, afu mengine nitayaachia Mungu.
Yaani uko hapa kwa ajili ya kuweka maskani kabisa na kutengeneza mziki wako.
Yeah.
Tuko na Azania pia majirani, Azania na unga wa ngano bora kabisa kutoka kwao PHF, HBF pamoja na Atamac 1. Lakini mara nyingi majirani wameniambia wanapendelea sana PHF kwa sababu inawawezesha kutoa mapishi mbalimbali. Yaani kama wanataka zao kupika maandazi wakiwa na PHF nyumbani wanajua utafaa. Anataka kutengeneza iftari ya sambusa wanajua itafaa. Kama ni masuala ya chapati wanajua PFF inaingia humo ndani. Kama ni kalmati wanajua PHF itawezesha kutoa pishi bora kabisa kwa sababu ndo maalum mahususi kabisa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Premium Home Baking Flour PHF kutoka Azania ni unga bora kabisa, unapatikana madukani kote, na ukitaka kufurahia ladha bora ya vitafunwa, iftari, maakuli kwa ajili yako, familia, wageni, basi ukifika dukani ulizia unga wa PHF kutoka Azania. Lakini pia kuna unga wa lishe Unga wa ngano ambao haujakobolewa. Nikikwambia walishe usidhani ni ule unga wa lishe wa uji. Unga wa ngano usiokobolewa wenye virutubisho vya kutosha. Una watoto nyumbani ambao wanahitaji lishe, unaweza ukatumia Atamac 1 ambao ni unga bora kabisa kutoka Azania. Kuna wazee ambao wanahitaji lishe, watu ambao wanafanya diet, watu wenye maradhi kama pressure, kisukari na magonjwa mengine, basi hichi ni chakula chenye lishe bora kabisa. Unga wa ngano ambao unaweza kutumia kupika chapati, bites mbalimbali na hata uji. Kwa hiyo ukiulizia Atamac 1 kutoka Azania utaupata. Ingia Azania Group pale Instagram ama piga simu ili kupata unga wako, kuwa wakala. Namba ni 0788 088888, 0788 088888. Namba nyingine ni 0710 111112, 0710 111112. Hawa ndo Azania Group, watengenezaji bora kabisa wa unga wa ngano ambao unatuwezesha katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na pale majumbani kwetu kuendelea kufurahia vitafunwa bora kabisa kutoka kwao.
Wakati ukiongea kuhusu nakshi nakshi ya chakula, Mariam Ibrahim Rashid wa Kitosi, mimi nataka nikupe good news kutoka Azam TV kwa sababu tumekuja na kubwa zaidi. Umeona eh? Hili ni kubwa lingine. Baada bwana ya kupa menu iliyokamilika, sasa tunakuongezea zaidi. Unapata kisimbuzi cha antena bure kabisa kwenye menu yako ya sasa hivi. Unachotakiwa kufanya, sema ndio, umesikia vizuri. Jisevie kisimbuzi cha antena bure. Na hii bwana uweze kutazama burudani zote za moto, michezo, tamthilia, filamu, vipindi vya watoto, comedy, muziki na habari zote za ambazo zinapatikana humo. Lipia kifurushi chako cha miezi miwili kwa shilingi 28,000. Narudia tena kwa herufi kubwa. Lipia kifurushi chako cha miezi miwili kwa shilingi 28,000.
Tu
Mwana, upate kisimbuzi cha antena bure. Na unajua zamani 28,000 ni mwezi huu.
moja miwili na ofa.
Sasa hivi miezi halafu na kisimbuzi chako cha antena bure. Mbona usikose ofa hii ya kibambe, njoo uungane na Azam TV, menu ambayo imekamilika zaidi. Nenda kwa wakala aliye karibu na wewe upate huu mzigo kwa sehemu ambayo huduma ya antena inapatikana. Kisimbuzi hiki kinapatikana kwenye maeneo ya mijini katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Dodoma, Mwanza, Mbeya, Tabora, Kigoma, Lindi, Mtwara, Tunduru, Tanga, Singida, Musoma, Geita, Bariadi, Shinyanga, Sumbawanga kwa watu wangu, Makambako, Arusha, Moshi, Babati, mkoa wa Manyara na pia kwenye migodi yetu ambayo imefikia 18 kwa sasa. Vigezo na masharti kuzingatia. Narudia tena, lipia kifurushi chako cha shilingi 28,000 upate mara mbili.
Sawa.
Nije mdogo wangu kwako, mshindi wa pili.
Naam.
Salu.
Mziki wa bongo nafikiri unaujua. Wewe ni Mtanzania.
Yeah.
Mzaliwa wapi?
Mzaliwa Bariadi.
Bariadi. Of course maana Tanzania unajua vizuri. Mmoja kati ya kasumba kubwa mziki wetu unaotukumba ni mahusiano. Watu wengi wanaamini kuwa ukiingia kwenye mahusiano utatoka. Na mahusiano pia, mfano ushaonekana mdogodogo endi Sam unaimba, lazima DM za mishanga zitaanza kuja, tena wasanii wakubwa. Kwanza umejipangaje kuepuka mahusiano yasikutoe kwenye level, lakini umejipangaje kuto kutumia mahusiano kama kiki kupeleka kazi zako mbele?
Kwa mimi nimejipanga kwa upande wangu kuwa entertainer ama kuwa mburudishaji. Kwa hiyo changamoto kama hizo kazini pia zinakuwepo, lakini jambo kubwa nafikiri ni kufocus na kile ambacho natakiwa kukifanya, kuandaa project, lakini pia kufanya vitu kwa ukubwa, yani kuweka userious katika kazi. Kile ukiweka userious katika kazi, hata hizo unakuwa unaziona kama changamoto ndogo ndogo tu ambazo zinakuja. Kwa hivyo kwenye swala la mahusiano na swala la kiki za mapenzi, kiki ni nyingi za kufanya, kiki ni nyingi, unaweza ukafanya tu kiki safi na ikakutoa vizuri, lakini yes, kwa mziki wetu wa Tanzania, japokuwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inakuwa inaleta tafarani na inazua headlines nyingi, lakini naamini nikifocus katika kazi ambazo nimezipanga, lakini pia kwa usaidizi wa watu wakubwa, maana pia najua tutakuwa tumeachwa hivi, nyinyi wakubwa mtakuwa mnatu support kwenye hapa na pale, naamini kabisa nitafanya vizuri.
Na Salu unajua amekuwa maarufu sana kwenye mitandao.
Mara
Umejitengenezea fanbase yako kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Sijajua ni aina ya muziki ambao unaimba au umewezaje kuwashawishi? Kwa sababu ya ushawishi mkubwa ulio nao huko kwenye mitandao, unahisi kwamba ulikuwa unastahili kuwa mshindi wa kwanza badala ya Moses?
Mimi nilikuwa kweli nina ushawishi mkubwa kwa sababu nilijua ni nini watu wanataka mapema kabisa wakati naanza, na nikawa nawapa kile ambacho wanataka. Lakini moja kwa moja hiyo haikunipa credits za kwamba mimi sasa ndo natakiwa kushinda. No, lakini niliamini haya ni mashindano, kwamba tunashindana na yoyote anaweza akashinda kwa sababu tunatofautiana uwezo. Mle ndani kila mtu alikuwa na kitu chake. Moses anaimba hivi, Grace anaimba hivi, Martha yule anaimba hivi, mimi pia nina kitu changu ambacho najua nikikideliver kinanifanya niwe hapa. Kwa hiyo nilichukua kama sehemu ya mimi kunifanya nikaonekana hiyo performance yangu. Yes, kwa hivyo sikutegemea 100% kwamba mimi ndo mshindi, lakini nilitegemea kukuza mitandao yangu na hivyo, yes.
Sasa kuna hili moja linakuja. Wasanii kama hivi mnaojulikana, umeona kama hivi mmechipukia nini ni Gen Z.
Naam.
Mnajikuta mna uwezo mkubwa wa kuimba, lakini kumekuwa na kasumba kubwa ya wasanii wakubwa kuanza kuwashirikisha. Utasikia simama kwenye chorus au imba, then anapofanya promo anajibrand yeye zaidi, yani wewe unakuwa kama ngazi ya yeye kupiga. Kwa hiyo hili mmejipangaje? Mtu anapotaka kuja collab, umeweka utaratibu wote mtu akitaka kufanya collab na wewe, au mtu akifanya collab unakubali tu? Una utaratibu umeweka?
Kwenye hilo tuna viongozi na tuna watu ambao wanatusimamia so far, ambao wanatutakia mema, na mimi naweza kusema kwamba tupo kwenye mikono salama kwa sababu
Una uhakika upo kwenye mkono salama?
nina uhakika kabisa because so far
Sababu kuna wenzio walivyotoka BSS huko, baadaye tunaona wanazunguka kwenye media wanaanza kulalamika.
yeah, so hiyo ina depend na kipi mlikubaliana mwanzo. So mimi kivyangu makubaliano ambayo nilikubaliana na BSS wanafanya vizuri, so nipo kwenye mikono salama.
Ndio.
Na kwenye hilo swala la kufanya collab ama mtu akitaka ku reach out, tuna watu ambao tunaomba ushauri, tunasema hiki kimetokea, huyu amenitext, huyu ametaka afanye hivi, huyu hivi na hivi, ame DM. Tunaongea na watu wanatupatia ushauri kwa sababu walikuwepo kwenye industry before us. Sisi tumetokea tu sasa hivi, sasa tunataka, hatuwezi kuweka kichwa juu sana kama tunaelewa kila kitu. So we have people ambao wanatusaidia. Mimi kama mimi, sijui Salo wewe.
Kuhusu mambo ya collabo na nini, mimi na pia kutoa ngoma tu kwa sasa hivi tumestack kidogo kwa sababu tunatamani kuanza fresh, tuanze vizuri. Yani personally nianze vizuri kwa kupata usaidizi mkubwa, na ndio maana nimekaa najiandaa vizuri, najifua tu sasa hivi. Lakini hizo collabo zipo na tunaombwa, ila pia kama ilivyo.
Mshaanza kupokea DM za kwamba tupige collab.
Yes, vipi mdogo wangu unaweza kukaa kwenye chorus na nini?
Nani huyo?
Usiotaje, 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 usiotaje. Hii kesi kubwa.
Sasa kwa nini?
Hii kesi kubwa utashtakiwa.
Kesi kubwa.
Utashtakiwa.
Kwa nini ashtakiwe?
Kesi kubwa hiyo.
Yes, like
Mariam, kesi kubwa.
Sasa kwa nini iwe kesi? Si collab tu.
Mimi mwenyewe nimetoa single moja naomba collab. Kesi kubwa, ni kosa kisheria.
Yaani wewe kuna watu wanakuomba collab Mwijaku?
Wasanii wakubwa.
naam, kwa hiyo naamini baada ya kuomba collab vile unampelekea mtu ambaye kidogo anakuzidi uelewa katika industry, bwana hivi na hivi vipi imekaje? Mdogo wangu tulia. Sasa hivi unajua watu wanataka, kuna upepo huu, wanataka kutembelea upepo na nini, atumie kama ngazi kama alivyosema vile Mwijaku. So tunakuwa makini tuna hilo na kuomba ushauri kila siku. Yes.
Na ni okay, mmezungumzia kuwa na viongozi. Nafikiri pia mnatamani kupata management nzuri ambayo mkifanya nao kazi itaweza kupush kazi zenu zikaenda mbali na mkatimiza ndoto zenu.
Of course, of course. Sana kabisa.
Lakini kumekuwa na kasumba ya wasanii wengi ambao wanasaini mikataba na management fulani, baada ya muda kuanza kujuta kile ambacho walikisaini kwa sababu waliingia kwa mihemko kwamba ndo umetoka wewe ni underground, unatamani kupata management kubwa, na unakuta management kubwa imekuapproach.
Kibindia na njaa.
Sasa unaona hii ndo ilikuwa ya ndoto yangu, sasa naingia. Kwa hiyo hata wakati unapewa mkataba unajikuta huwezi kuupitia kwa utimamu, ama wakati mwingine unaweza ukaona kabisa kuna vipengele fulani vimekaa kiutata, lakini kuna ile bwana tutajua kule mbele ya safari.
I know.
Alafu baada ya muda ndo unaanza kujuta. Baada ya kupiga hatua fulani unatamani sasa kusimama mwenyewe uweze kupushi kazi zako, huwezi kutoka, huwezi. Mmejipanga vipi kuhusiana na hilo? Kwa sababu naamini mnajifunza kutokana na makosa ambao wamefanya wasanii wengine ambao ni wakubwa na ni mifano hai.
Of course. Of course, yeah. Ndo tena nitarudia kusema ya kwamba tupo kwenye mikono salama.
Sababu nime mention something kusema kwamba au ni watu ambao walikuwepo kwenye industry na ni vitu ambavyo vimetembea Tanzania sana, watu wanavielewa sana. Kama vimefika kwenye vyombo vya habari hivi, that means vimetawala sana afu vimetokea sana. So kwenye hayo makosa pia watu wamejifunza sana, na kusema tupo kwenye mikono salama, tuna watu ambao wanaelewa hivyo vitu sana na ni watu ambao wako willing kusaidia bila kupata kitu chochote. So kitu kikubwa kikitokea, endorsement yote kubwa ikitokea, tuna watu ambao tunawapelekea, tunawaambia tumepata kitu fulani hivi na hivi kimetokea, wanakupatia ushauri. I'm sorry, my Swahili is not that good, but najitahidi.
Lakini unaongea vizuri tu. Yeah.
Umeongea vizuri.
Najitahidi. Yeah, so wanakupatia ushauri, wanakuambia ni hivi na hivi na hivi, utapita hapa ufanye hivi, kwa sababu wanaelewa pia problems ambazo zinatokea baadaye, baada ya kusign contract ambayo perhaps ulikuwa hauna, you're not good with it, ama I don't know how to say this in Swahili, but contract ambayo ina utata, yeah, ina utata huko mbele. So it's more like unapelekea mtu fulani ambaye ana comprehend kubwa kwenye hivi vitu vya contract ili akupatia msaada.
Ili akupe msaada. Okay.
Yeah.
Na mshaanza kupata watu ambao wana approach labda management fulani kwamba tunatamani kufanya kazi na labda we Mose ama Luka. Wewe tuanze kwanza, wewe Moses.
Yeah. Ni watu wengi sana, watu wamesha reach out sana.
Kuna lebo kubwa zimesha kucheck, management kubwa zinataka kufanya kazi.
Of course, of course, of course.
Mko kwenye mazungumzo au umechomoa? Mkataba hauridhishi.
Na hapo Mariam Kitosi, mjibu. Upo kwenye mazungumzo au umechomoa? Swali zuri sana.
I mean, mmoja tu ndo wameshaweka kwenye mitandao ambayo mkurugenzi mwenyewe aliongea, but vingine kwanza viko kwenye hold, na tunataka tutulie, yani usio hapa leo, huo hapa kesho.
Diamond Platnumz. Lakini na pia hapo hapo uzuri mimi nilikwambia Mwambino amekuwa interested na vijana. Sisi sikio nilivyoona ameenda kuperform.
Shanza ukorofi. Yeah.
Sasa nikwambia kitu kimoja. Unaingia kwenye mkataba. Jaribu kushirikisha wanasheria. Mimi nakushauri tu, jaribu kushirikisha ndugu.
Okay.
Kama una mama, kama una baba, una kaka. Mziki unakuwa. Mziki unakuwa. Usije mbeleni ukaja kujilaumu, kuanza kuja kwenye mitandao na kuanza kulalamika. Niliwahi kumwambia Rich Mitindo, you know Rich Mavoko?
I know.
You know Rich Mavoko? I was the one person to insult him before he signing. He just sijaona, lakini najua mimi Mariam siwezi kuchukua kufanya kazi nawe kama si benefit kitu kutoka kwako.
Kwani wewe uliona mkataba wake? Yeah. Lazima kuna manufaa utayapata.
Siwezi. Yani if ukiniona mimi nimekuja kufanya endorsement kwako, maana there is something in return kitakuja kwangu and I see the future.
Naona.
Kwa hiyo mtu hawezi kurupuka kuja nikaambia kama ameona something kwako anataka kukuendorse, wake up. Angalia mahitaji yako muhimu, kitu gani unahitaji? What's so special unakiona ambacho kitakupa picha kubwa baadaye mbeleni unataka. Umeshapata? Kwa hiyo wewe mwenyewe kwa sababu ukiwa na shida huwezi kuona mahitaji yako makubwa. Ndio maana nasema lazima umshikishe mwanasheria, shikisha na watu. Ili wale watu wakujengee, wakuangalie Mariamu wa miaka 10 mbele. Akimwona Mariamu wa miaka 10 mbele atakwambia chukua 40 to 60 au 50 to 50 au 60 au 70 to 30. Kwa sababu it's a win-win situation. Wewe unamuinua na wewe uinuke. Kwa hilo nilikuwa nakusihi. Kwa sababu niliwahi kumwambia Rich Mavoko, alinichukia akaninunia na akaniblock. End of the day yeye akaomba ku break up the contract.
Ulikula block kabisa kwa sababu ya ukweli.
Nilikula block. Baadaye akavunja mkataba. Saizi yuko na amevunja mkataba too late.
Mambo yashaharibika.
Tayari kuna Gen Z damu kali imeshaibuka. Likewise, usiingie mkataba kwa sababu ya njaa. Ingia mkataba for your future.
Come on.
Think about 10 years to come. Mimi wakati niko university, I was thinking to be one of the popular men.
Huo ushauri hebu tuje tu. Tunaendelea nao mpaka kwenye mboni, mpaka kwenye mboni yetu.
Tuko nao, tutawachamba leo.
Kaka mkubwa ndo huyu hapa anawapa ushauri mzuri sana kuhusu maisha na namna ya kwenda na hiki mlicho nacho, kwa sababu sasa hivi nyinyi ni wa moto, mko sokoni, kwa hiyo inabidi kuwa makini.
Yeah.
Tuko hapa majirani.
Nukta ni ukamilifu.
Tunaikamilisha burudani kwa kila saa. Hapa ni nyumbani. Bahari ya burudani.
Hakuna muda wa kusubiria. Amka sasa.
92.1 Crown FM.
Ramadan, oh Ramadan, Ramadan,
92.1 Crown FM inakutakia Ramadhan Mubarak.
oh, oh Ramadan, Ramadhani. Assalamu alaikum, nawatakia mfungo mwema wa Ramadhan, wa Ramadhan. Assalamu alaikum, nawatakia mfungo mwema wa Ramadhan, wa Ramadhan, Ramadhani Karim.
Crown Media inakutakia Ramadhan Karim.
Crown Media inawatakia mfungo mwema wa Kwaresma.
Moja kati ya vitu bora kwenye maisha ya watu ni furaha. Je, wewe furaha yako ni nini kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu Ramadhani? Sasa njoo nikung'ate sikio, nikupe code na location pale tu utakapomaliza kupata futari yako na kumaliza swala ya isha. Wakati unasubiria daku, basi tukutane kwenye viwanja vya 7A Side Mikocheni. Utapata burudani ya soka, kandanda, mpira wa miguu na vyovyote vile utakavyotaka kuita. Zaidi ya timu 16 kujiunga kwenye mashindano ya Samia Celebrities and Companies Ramadhani Special Challenge. Njoo tufurahi pamoja na kuishangilia timu ipendayo, na bingwa atabeba kiasi cha shilingi milioni 5 za Kitanzania na zawadi kedekede kutoka kwa Samia Celebrities na makampuni yanayoshiriki nayo. Na mechi zote zitaonyeshwa live chaneli namba 415 Crown TV katika kisimbuzi cha Azam TV kwa wanaotumia dish kuanzia saa 4 kamili usiku. Samia Cup ndio sehemu ya kusubiri daku baada ya swala.
Samia Cup imeletwa kwako na Perfect Properties, wauzaji wa viwanja, pamoja na Crown Media. Crown Media. Samia Cup 2025.
Imekaa kiutamu, imekaa kiutamu.
Unajihitaji mtoto wa mjini na huna hata kiwanja? Siku hizi ujanja ni kujenga, vitu vingine ni ziada tu. Sasa nakupa kodi nyepesi namna gani ambavyo unaweza kumiliki kiwanja kwa bei nafuu na rahisi, yani ushindwe wewe tu. Hawa hapa wanaitwa Perfect Property Limited. Watakuuzia kiwanja kwa gharama nafuu na ulipaji wa kidogo kidogo. Mahali ni Rasi Bamba Kigamboni, Kimbiji kwa Morris Kigamboni, Mwembe Mdogo Kigamboni, Vumilia Ukooni Kigamboni, Dege Eco Village Kigamboni. Viwanja vyote hivi ni kilomita 1 kutoka barabarani. Na kwa wale wanaopendelea maeneo Kibamba Mbezi, Kibaha Visiga, Bagamoyo, Kerege kwa Kiwete, Makurunge, bei ni kuanzia shilingi milioni 3 tu na kuendelea. Pia unaweza kulipia kidogo kidogo. Perfect Property Limited hawana janja janja, watakupa heshima na kuitwa mwenye nyumba wa baadaye. Viwanja vyote vimepimwa na hati ni uhakika. Wapigie kwa simu namba 0626783900 au 0768579000 au tembelea peji yao ya Instagram ya viwanja_nafuu. Perfect Property wanakuambia ardhi haiozi, wekeza bila kikomo. Tunapatikana Bamaga, Mwenge, Dora Tower, ghorofa ya 4.
Mwanamke alizwi kwa makofi, mwanamke analizwa kwa mahaba. Naitwa King of the Match, the Showman Nyosh El Sadat, sauti ya Simba Enze Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba. Napenda kusikiliza sana kipindi cha Jirani kutoka kwa wapendwa.
Niambie jirani.
Nyumbani kwetu si patupu tena. 2025 mambo shega.
.tz upate kianzio cha buku 2 bure. Hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali beti kistaarabu. Leonbet, Simba la Mikeka.
Sasa hivi hakuna shida tena, na bukua tu kidigitali.
Hapa wametuweza.
Kudoji hakuna tena. Oya wanangu, pepa la leo bila mtabe ningekwisha.
Ukiwa na Mtabe hakuna haja ya kupiga chabo tena.
Pakua app ya Mtabe leo kupitia App Store au Google Play Store na uianze safari yako ya mafanikio mtandaoni. Kwa mawasiliano zaidi, ingia kwenye tovuti yetu ya www.mtabe.co.tz au tupigie kwa simu nambari 0674335083. Crown Media tunasema bukua na Mtabe. Dunia ina mengi sana. Ina matukio yanayoendelea kila siku, vimbwanga, vioja, chereko na nderemo na misemo mipya kila kukicha.
Ajabu ya ngamia kucheka nundu ya ng'ombe.
Nikuulize kitu, hebu tazama mboni ya jirani yako. Je, mboni yako imeona kama mboni yetu?
Hello. Bora leo umepokea, si nilikuahidi kwamba nitakuimbia. Achana na lengo masonia, nina verse zako leo nimekuandalia. Hivi hujambo malkia, ola nisahau mpaka kukusalimia. Tatizo lako waka mkali, Mr. Kishari, na kusalimia tu. Yani kusema ukweli, sijiwezi kimwili mpaka akili. Ukweli pesa sina ila na mapenzi ya kweli. Sivuti bangi wala sota peli mama. Kila nkijaribu kujiuliza, yepi kasoro nayo kukimbiza, kuna mikasura nako na kanapendeza, mkaka fulani nature ya Uingereza. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu, ukiuliwa ukikataliwa, jua ni ya wanadamu. Oh, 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 oh. Basi nikubalie. Oh, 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 oh. Usinikatalie. Oh, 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 oh. Nikubalie mamie. Oh, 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 oh. Nisikie raha na mie.
92.1 92.1 Crown FM, Dar es Salaam.
Mara ya mwisho mimi na wewe kuonana kipindi kile twasoma shule ya msingi Kigoma. Yahe yahe, najua ulinipenda, ilo kutaka penzi kulilinda, ungesema mapema, iliniuma sana. Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua jina? Aitwa Cinderella. Rudi home wewe, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma, wambe nishaoa. Ulinitesa sana, sababu likupenda wajuai, kijijini kwa bibi Kigoma, iliniuma sana. Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua jina? Aitwa Cinderella. Rudi home, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma, wambe nishaoa.
DJ Trayzor on the 1 and 2.
Haya mapenzi naogopa sana bwana, mimi kuamua, kati mwingine nakosa hata raha jamani. Nani nimpende asinizingue, nani nimpende Ni nani mrembo atakayenipenda kwa dhati na sio kunitamani, mvumilivu kwenye raha hata nikiwa na dhiki, asinishushe thamani.
Sababu ya ulofa, mama, sababu ya ulofa, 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 sababu ya ulofa.
92.1 Crown FM Zanzibar.
In my eyes, you sparkle like a star. When I dream of you, it's you I long to please. When you walk on by, I catch your scent and it's all that I have. Mimi nawe tuwe pamoja, wild and free. Nakutamani mpenzi wangu, unaenda wapi? Unaenda wapi? Monday to Monday, maybe I'm thinking of you. I wanna be right there where you are. I wanna be right in your arms. Kiss on my lips every morning is all I want. Where you are, where you are, baby, where you are.
Roni, unanitesa kishenzi, natamani kuwa right there where you are. Baby, umenishika kidedli deadly, nakuwaza, nakuwaza, girl, I'm looking for you. Nakutamani, nipe pasi ndani, baby, 'cause I wanna be right there where you are. I wanna be right in your arms.
Nimpate vipi misijui, nina imani mapenzi hayajui, nitapata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya mawazo. Ninavyojua maisha yake hajawahi kuwa na boyfriend, ila ni mimi wa kwanza na ninashindwa kumpata. Kwa ishara inaonekana nampenda yeye, eti mimi namzingua, eti kama angelikuwa nasikia basi wangu angeujua. Kwa ishara inaonekana nampenda yeye, eti mimi namzingua, eti kama angelikuwa nasikia wangu angeujua.
DJ Trezor.
Ningemzoea rafiki yake, basi mimi ningemtuma, ningezitambua ishara zake kwa kimi ningefika.
Hii ni Crown FM.
Ningemzoea rafiki yake, basi mimi ningemtuma, ningezitambua ishara zake kwa kimi ningefika. Sisilini nampenda binti kisiri, moyo wangu wamoteka binti kisiri, Sisili na tesi juu yake ye binti kisiri. Sisilini nampenda binti kisiri, moyo wangu wamoteka binti kisiri, kichwa kinauma mawazo.
Yeah. Thinking of the things that were saying that you never fail, and of course it's you that because all you do is everything. And they kept on saying whoever make you didn't stay the same. So I'm hoping that with me you will do the same. I know, I know, you're the same God. I know, I know, I know, you never change. I know. Oh no, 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 you're not a God of stories and rumors I ever say about you. It is all true. Would you do it again? You need a weapon, God again. Can you do it again? I know you can do it again. But both sides in Jerusalem. Can you do it again? I know you can do it again.
92.1 92.1 Crown FM, Dar es Salaam.
Can you do it again? Faith comes by hearing, and I heard that you can heal, so I come
Stop love from bleeding. You give strength to the weak. I need you to save me from a pain. I know, I know, you're the same God. I know, I know, I know, you will never change. Shout out to the DJ, so bad.
Anaitwa DJ Treyzah, goma letu hili hapo.
Crazy, so bad.
Mziki mtamu. Unajua sisi muziki wetu hapa wa Tanzania mara nyingi watu wanapenda muziki wa, yani muziki wa Kiswahili huwa unapenya sana Uswahilini. Wewe Kiswahili chako bado si kizuri, lakini najua Kongo kule tuna Lingala, tuna Kifaransa, Kiswahili kinapanda kidogo. Umejipanga kufanya mziki wa aina gani, Moses?
Yeah, Kiswahili mimi najua kuandika, najua sana kabisa.
Okay.
Sema tu kuongea, unajua ni kitu ambacho kiko indirect, like ukiniuliza swali hapa hapa itabidi nikujibu hapa hapa. Like, ila kwenye kuandika mtu anafikiria nitaweka shairi gani nini. Alafu ukisikia nikiongea naongea vizuri.
Sana.
Sio kama ni mbaya sana kiivo.
Yaani wewe ndo unahisi labda unachemka, lakini yani uko sawa kabisa.
Yeah, yani nimejipanga vizuri kwa sababu nilipokea ushauri sana kwa ndugu zangu ambao wamenizunguka. Salu pia aliniambia sana, watu wameniambia sana. Nini hapa ni TZ. So unajua nilikuwa nafanya ngoma kwa ajili ya community ya Kiingereza ni Waganda, Waganda waongee Kiswahili.
Yeah.
Sasa jinsi nime relocate pia akili ime relocate, yani Swahili tunaenda sana.
Mambo yataenda.
Yeah, ni fresh sana.
Kingi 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 kingi.
Jamani, jamani, jamani.
Utamweza mtoto wa Mburahati anataka kusikia na mtoto wa Mburahati anapenda kusikia maneno ya Uswahilini yale.
Ndo nilikuwa namwambia Kiswahili.
Sugua mama sugua, nyonga yako hiyo mama.
Mambo ya kichaa cha paka.
Yani nyonga maana yake nini? Huwezi kuelewa.
Ah, kunyonga najua.
Unaona umeenda umesema kunyonga.
Wakongo
Nyonga unaijua yenyewe.
nyonga. Wakongo wananyonga sana. Wewe umuone Fally Ipupa kweli?
Kunyonga tofauti ile nyonga yenyewe. Kunyonga ni tendo. Ile nyonga yenyewe unajua ni nini?
Hapo tumeenda mbali sana.
Lakini unajua hii miziki ambayo ina mchanganyiko wa Lingala, Kiswahili, hata kama utaingiza Kiingereza, lakini kuna mahadhi fulani kama ya rumba nini inakuwaga mitamu sana.
Sana.
Nadhani ni namna tu vile ambavyo umeamua kufanya mziki wako. Majirani, kama ndo kwanza unaungana na sisi kupitia YouTube Crown Media, unaona wingi wetu hapa. Nikwambie tuko na Moses Luka kutoka BSS 2025 ndo mshindi, lakini Salu pia yuko hapa, mshindi wetu wa pili pale BSS. Na majirani zako tumeanza hapa saa 6 mchana, lakini bado tuko na wewe mpaka pale saa 8. Kinara Mariam Kitosi, DC Mwijaku pamoja na DJ Treyzah. Sasa Mtabe wanakukumbusha kwamba jukwaa hili ambalo linakuwezesha kupata mafunzo mbalimbali ni limeandaliwa kwa lugha ya Kiswahili. Kama una wasiwasi wa lugha, basi nikwambie hapana shaka unaweza ukasoma, ukaelewa na ukafundishwa vizuri kabisa na jukwaa la Mtabe kupitia kozi mbalimbali ambazo zimeandaliwa, kozi ambazo zinakupa maarifa, ujuzi na kukufanya ujue mambo mengi zaidi. Ingia Play Store ama App Store kwenye simu yako ya mkononi, smartphone, pakua Mtabe app, jisajili na uanze kusoma bure kabisa. Ama ingia kwenye tovuti ya www.mtabe.co.tz. Namba ya simu pia ipo kwa ajili ya maelezo zaidi. Namba ni 0674 33 50 83. Hao ndo Mtabe ambao wanakuwezesha kubukua kweli kweli.
Mutabe anakuambia njoo ubukue kweli kweli, na mimi nakwambia maokoto yako Leonbet. Hiyo ndo njia pekee. Kodi yako ya ushindi ni www.leonbet.co.tz. Hiyo ndo kodi ya ushindi, afu mengine nafuata. Sasa nakuja baada ya kodi ya ushindi, nakuja namna ya kujisajili. Lazima ume download application ya Leonbet. Baada ya kujisajili nakupa kodi sasa ya bonus yao ya kupata maokoto zaidi. Ni lazima ujisajili kwa kuweka promo code ya 18 18. Sasa nakupa maelezo kwa nini nimekushawishi uingie kwenye mapromo code hayo. Kwa sababu Leonbet ina odds zilizoshiba, yani odds zake zimesimama, malipo yake yako faster, mwana masoko kibao, yani options za kibabe zinazopelekea kwenye ushindi kilaini kabisa, bonus kama zote. Na kukumbusha Leonbet ni rahisi kutumia, ni nyepesi application yake kutumia, hauna mambo mengi. Ndio maana nakusisitiza hakikisha kuwa una bet na Leonbet. Kuna casino, kuna aviator humu. Kwa hiyo mambo ni kwako. Kwa hiyo huwezi kupata mabonus kama hujajiandikisha na hujajisajili na kuingia kwenye promotion. Utaingia kwenye promotion baada ya kuingiza promo code ya namba 18 18 baada ya kujisajili. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Narudia tena, ingia www.leonbet.co.tz kisha weka promo code 18 18 upate buku mbili lako bure papo kwa papo. Yaani ukiweka tu 18 18 unapata maokoto yake. Ndio maana tunasema Leonbet ni Simba.
Simba la mikeka. Unajua ukiniuliza kwenye Simba huwa natuliza kidogo kichwa kabla sijachanganya madawa.
Utaki kurupuka eh?
Sitaki kukurupuka, naweza nikakurupuka.
Wanaume wapo kasi huko.
Wanaume gani tena?
Ah, hujui.
Watu wako vizuri.
Na sasa watu wako vizuri sana mdogo wangu.
Moses, familia bado iko Uganda ama iko Kongo? Maana Kongo kuna machafuko kule.
Yeah, familia kubwa, sijui kama hicho Kiswahili kinaeleweka, but familia kubwa yani grandpa, grandma bado wapo Kongo, ila mimi mama na baba na wadogo zangu ndo tuliamua kuja Uganda 2015, 2015. Yeah, but bado salama haijakuwa fresh huko, yani watu wanakufa every day, afu karibu ya, wameshaingia mjini, yani huko kabisa mambo yamechafuka sana, ila tu Mungu anawachunga, but vitu haviko salama kabisa.
Tuje mdogo wangu sasa.
Naam.
Nimependa hata nivue miwani kidogo nikuangalie vizuri. Mziki wanasema sasa hivi umekuwa ni vita. Watu wanavuka boda. Unaamini kuna ushirikina?
Salu wa nyumbani wewe, ongea vizuri hapa.
Unaamini kuna ushirikina na dua na kushika kichwa kutumia mate kichwani?
Mimi ni Mkristo. Mkristo kabisa, imani imenyooka. Mimi mtu wa maana kabisa, mtu wa kanisani, mwanakwaya. Kwa hivyo naamini zaidi katika
Ndio. Napenda ulivyozunguluka.
Kajizungusha.
ibada, kwamba naamini kuna Mungu na nasali pia kwamba kabla sijafanya chochote nasali na napiga dua, nasema Mungu nilinde, Mungu nisaidie ili jambo linyoke, na mambo yananyoka. Kwa hiyo naamini kwamba kuna Mungu. Kuhusu ushirikina najua upo na watu wanarogana na nini na nini, Uswahili huo upo, lakini bado sijaingia kwenye
Ndio. Umejipanga. Maana ndio unaingia kwenye mziki sasa. Bado si ataingia kwa sababu lazima atakuja kuingia kule.
bado sijaingia.
Sasa umeshajua game inataka nini. Mziki una mambo mengi. Kama utakuwa umemfuatilia Vanessa, aliwahi kusema kwenye mziki kuna mashetani mengi mpaka kaamua kuacha kwa sababu kuna vitu vilimtokea na alipaswa kufanya, akaona aache mziki. We kama mwanakwaya, mtoto wa kanisa, unaamini Mungu, utaka kuingia kwenye game kwa sababu watu watawekeza hela zake. Mtu ataweka hela, atakwambia unatakiwa ukalale makaburini. Ukitaja vidole, ukishika vidole mara 7, utakuwa tayari kupokea hayo maelekezo?
Mimi sidhani kama waliofanikiwa wote ama ambao wamefanikiwa kimuziki wote wamepitia hizo njia.
Asilimia kubwa, asilimia kubwa. Vanessa alinyosha maelezo ya kupepesa. Ulimfuatilia Vanessa?
Yeah.
Alisema, jamani, msituone hivyo wasanii tunapitia mambo mengi. Huku kuna ushetani. Naamua kuacha mziki. Mimi siwezi kuja kuwekeza bilioni 3. Nataka tuzo ya Trace hapa au BET. Umeshatoa nyimbo zako, nakwambia nenda kalale katikati ya makaburi ya Mburahati. Alafu je unaambia mimi sijui siamini hivyo. Kashaeka billions of money. Ndio maana nakwambia umejipangaje kupokea, kwa sababu unapohusisha management wanataka pesa irudi. Na huo watu kwenye muziki wanafanya mbinu yote pesa yao irudi. Ndio maana umeona kuna watu kwenye show anaweza kununua Costa labda mashabiki 20 kukaa pale mbele kumshabikia msanii wake. Hii yote ni mipango ya gharama na kufundisha na kufungulia kodi hizo. Kuna show ya wazi au show ya kulipia, mtu ananunua Costa 3, anakodisha, anabeba watu wake kwa sababu ya msanii wake wamshangilie. Na wana masharti wanaenda kukaa mbele pale kwenye stage. Yule bwana akija, mtu alifaa analia hivi. Usifikiri wote wanaolia pale hivi
Yeah.
Kweli wameguswa.
ni mipango. Mimi nipo kwenye game kitambo, ni mipango.
I know.
Lakini wako die hard fans, mashabiki wa kweli wapo. Ila mtu anapowekeza hela anataka result. Result unaipataje? Kwa kuforce. Sasa ndio maana nakuuliza, ikifika hatua ameweka mbinu zote zimefeli, mbinu ya mwisho mganga akaambia, bwana msanii wako anatakiwa kalale makaburini. Utakubali kupokea maelekezo au utaamua kuacha muziki kama Vanessa?
Kaka utalala?
Jibu ni moja tu hapo.
Mimi nafikiri kama kuna plan nyingine itabidi nifanye plan nyingine.
Hutafanya
Safi kabisa.
Yes, yeah.
mambo.
Mungu akubariki akusimamie kwenye jambo hilo mdogo wangu. Muziki una
Na
Amen.
mambo mengi.
ulimuuliza Moses kuhusiana na maokoto yake, akasema ameshayapata pamoja na Salu yako vizuri kabisa. Na kuangalia Moses, una kipaji, umeshapata hela, kijana bado mdogo, very handsome. Umejipangaje kukabiliana na changamoto za mashangazi? Maanake nao pia wanaweza wakatumia hii fursa kutaka kujinufaisha. Kijana, njoo tukulee, tukusaidie kukupandisha kwenye mziki, kukupeleka mjini.
I know, right? Vitu vya wadada ni kawaida sana.
Na ni mpole pia.
Kwanza. Yeah, kwanza kama Mungu kama una nyota, Kama una nyota, kama una kitu cha Mungu, yani kama una talent yoyote ndani yako, hiyo kitu kina attract watu, either uwe mzuri ama usiwe mzuri, yani ukiwa na kitu tu ndani yako, watu watakufuata tu. Sema tumepewa mamlaka sio kutoa vitu fulani, yani ni kitu ambacho hatuwezi kuavoid. Sijui kuavoid kwa Kiswahili ndo nini? Yani kitu thank you.
Kuepuka.
Kitu ambacho hatuwezi kuepuka, lakini tunaweza kukicontrol, tunaweza kukimudu. Ha? Sijui unanielewa? Yani tuna uwezo wa kukimudu ila hatuwezi kukiondoa, kwa sababu kama uko mzuri, kama una kitu ndani mwako, watakufuata tu. So ni kitu ambacho huwezi ku stop.
Na wanakufuata.
Yani sana, sana, ila ni kitu ambacho hauwezi kufanya aje, hauwezi kutoa, but una uwezo wa kukimudu. Wanaweza kuja ukaongea nao vizuri, ukawaonesha wewe unataka nini. Sijui unanielewa? Ya tuna uwezo wa kukiongoza ila tuna uwezo wa kukiondoa.
Turudi kwako. Wewe nyinyi ni wasanii. Tusiongee sana. Nipe kapela nyingine kujitambulisha.
Na tuna dakika 3 ndio tunamalizia malizia.
Dakika nyingine, kapela nyingine.
Nipe yote mdogo wangu nisikie raha. Wote leo unajiandaa.
Acha niwape wimbo wa Joel Lwaga. Napenda Joel Lwaga sana.
Nipe.
Hey Baba, Olodumare my one and only, the giver of life, iko tu hapa nasimama 'cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, hivyo sky sio limit kwa hiki bali, hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawina wo. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndo maana niko tuli nimetulia, waonaga baya oh, hata wale wananonea usuda sabaya mbaya we watapataje mambo umenifunika bure watataya, 'cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me. That's why I never, never, never falling down.
Salu twenzetu.
Twende nawe sasa mdogo wangu, nipe raha ya maisha. Kaka yenu mkaimbe Mtu wa maana kabisa.
Hala. Mbona kama unanionea haya mapenzi gani kila siku lazima nibembeleze.
My favorite.
Lini sasa mpenzi wangu na utanibembeleza, na mimi ni sikio navyosikiaga nikikubembeleza. Eti kaneno mapenzi kaneno kafupi, kana mambo mengi unayempenda atakuzingua. Si bora ngesema ta mapema, ameniacha nimezama, kutoka sasa nashindwa, nashindwa, eti kutoka mimi shindwa,
nashindwa, nashindwa, nashindwa,
na sijui nifanye nini mama we.
Bim, bim, bim.
Mie, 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 mie.
Wadogo zangu nisiwafiche, niwaambieni ukweli. Mimi ukiacha mbwembwe zangu na ujua mziki ulivyokuwa mgumu. You guys mnaimba. Nimekaa THT mnaimba. Mungu akabariki vipaji vyenu viwe faida kwenye maisha yenu na familia zenu. Hilo ndio kubwa. Mungu awaweke mbali na watu wabaya wenye nia mbaya na nyinyi. Kaeni nao mbali. Kuweni na nidhamu kwa mkubwa na mdogo, unatoboa.
Yaani msibadilike kwa sababu mlivyo mnaonekana nidhamu ipo.
Simsemi vibaya.
Sasa msibadilike.
Msibadilike. Alikiba ana nidhamu ndio maana anafanya vizuri. Diamond ana nidhamu ndio anafanya vizuri. Harmonize ana nidhamu ndio maana anafanya vizuri. Ukileta dharau kwenye mziki huwezi kufanikiwa. Siwafichi.
Yes sir.
You are doing very nice.
Thank you so much.
Tumalize na nashindwa tena afu tuondoke. Ndio tunaondoka hivi.
Umeanza kupenda eh.
Wewe
Twende mwanangu Treza.
Ai.
Oho.
Anaitwa DC. Mwijaku.
Nipo hapa. Twende wewe twende.
Mariam. Mbona kama unanionea?
Mie, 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 mie. Mbona kama unanionea? Haya mapenzi gani kila siku lazima nibembeleze? Lini sasa mpenzi wangu na utanibembele? Mie, mambie, mie, mamie, mamie. Nashindwa, nashindwa, eti kutoka mimi shindwa yeye.
Aya. Nashindwa mama. Nashindwa. Ai.
Mimi sijui nifanye nini mama we angejua kabisa ninavyompenda, sijui kupenda ndo yeye wa kwanza ananizingua. Si bora angesema ta mapema, mmeniacha nimezama kutoka sasa,
Nashindwa. Ai, nashindwa mama.
eti kutoka mimi shindwe,
Nashindwa. Ai, nashindwa. Ai, ai, ai. Nashindwa mama, nashindwa.
sijui nifanye nini mama we.
Nashindwa.
Mie, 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 mimi, mimi, mie, mimi, mimi, mi hapo chali. Asante.
Ai.
I said,
Mama, mama. Ai.
I said.
Achekilia chini mama, we shikilia juu. Shikilia chini mama, we shikilia juu. Ai. Shikilia chini Mariamu, shikilia juu. Ai.
Shikilia chini
Shikilia juu. Ai, shikilia chini.
Anaitwa Jirani. Hey.
92.1 92.1 Crown FM, Dar es Salaam.
Kutwa kikuru njiani, majirani wote wamekuchoka, mara chumba cha furani, mtu gani we kwako soka, washinda viparasani, yaweza kukuropoka, ukome mwana furani, ona uso ulivyo kukoboka, simsho vipaoni, jiko yenye vikotoro, uso na haya usoni, kote wazua migogoro, hivi we haujioni kuwa una kasoro, uso mchana jioni, si wajuzi si tomorrow, si mrusho vibaoni kwenye vikotoro, uso na haya usoni, kote wazua migogoro, hivi we haujioni kuwa una kasoro, uso mchana jioni, si wajuzi si nasema nawe, nasema nawe, nasema nawe, uso haya nasema nawe, umezoea unichezea chezea, umesizi
I sing it this song for Panya, and I dance to the dance for Panya. I will do anything for Panya now. And I thank the Lord for Panya. Oh yeah, what is my baby name? Oh yeah, what is your baby name? I the grace for my baby girl. Panya scatter the floor for me. Hey, hey, hey. See, do you know my baby? Yeah? Her name na Panya, that kind African lady, yo. Hey, Panya, Omo Panya, they scatter my brain, yo. Beautiful lady, yo. That kind African lady, yo. Aye, see, I sing in the song for Panya, see, aye, and I dance in the dance for Panya, oh. I would do anything for Panya, anything, yeah. And I thank the Lord for Panya, yeah. Oh, yeah, what is my baby name? Oh yeah, what is your baby name? I the grace for my baby girl. Panya scatter the floor for me.
Naisikia Oliver Twist kwa mbali ya D'banj.
Woyo! Naam, imenipa raha hiyo.
Jamani, Juma Ayo yuko hapa, Joyman ametukimbia siku mbili tatu, lakini leo yuko hapa.
Yes. Nilikuwa na meza dozi.
Dozi zimesindikizwa na chapati tamu kutoka kwenye unga wa PHF.
Naam.
Zimepikiwa na PHF, unga wa ngano bora kutoka Azania.
PHF.
Sasa utaachaje kurudi katika ubora wako na hali nzuri?
Ndio. Niko vizuri. Niko vizuri.
Tumehakikisha kila katika mlo wake basi vile vitafunwa vimetengenezwa kwa unga matata sana.
Ndio.
Uzuri ni kwamba anapopata aina ya hivi vitafunwa, ile ladha bora, unajua ukiwa unakunywa dawa mdomo unapoteza kama test hivi.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini ukipikiwa kitafunwa bites kali kabisa ambazo zimepikwa na PHF, unga wa ngano kutoka Azania, maandazi hivi, we Juma we, unaachaje kurudi kwenye chandimu?
Maandazi mazito hivi. Jamani, chapati fulani hivi. Jamani.
Majirani, siwaambii zaidi. Premium Home Baking Flour, yani PHF, unga wa ngano kutoka Azania, ni mahususi kwa matumizi ya nyumbani. Tumia kutengeneza bites mbalimbali kwa ladha bora kabisa wakati wote. Lakini pia tuna Home Baking Flour HBF, chaguo sahihi kwa upikaji wa chapati na maandazi. Lakini pia tuna Atamac 1, unga wa ngano usiokobolewa wenye virutubisho bora, wazee, watoto, wagonjwa. Hiki ni chakula kinachofaa, unga wa ngano bora kutoka Azania. Ingia Instagram, andika Azania Group ama piga simu 0788 088888 kupata unga wako, kuweka oda ama kuwa wakala. Namba nyingine ni 0710 111112. Hao ndo Azania na hii hapa ni Chandimu.
Kwa mpigo.
Karibu Juma.
Mko vizuri lakini?
Tuko bie.
Kabisa. Bwana, mambo ni matamu na unajua sasa hivi jambo kubwa ni
Dabi kuahirishwa. Lakini leo robo finali inaanza.
robo finali inaanza leo.
Vitu viwili tu vikubwa.
Yes, vitu viwili vikubwa. Nani Mariam, nani fungua folder pale ya hapa juu hapa kwenye sport.
Fuata maelekezo, acha ujuaji.
Fuata maelekezo, wache ujuaji. Uliambiwa usome ukaona madaftari mazito umebeba sementi.
Unaona mazito kabisa.
Hapa hapa.
Hapa.
Hii hapa si folder yenu ni jirani umeandika hapa juu. Hii hapa.
Madam, tuliza kichwa basi.
Maria, bonyeza hapa.
Sasa hii sio folder Juma.
Haya, hiyo ni nini? Andika, nenda kwenye Crown hapo, Crown Sports.
Juma yeye ndo aliambiwa asome akakimbia shule.
Haya.
Sasa hiyo ni folder jamani.
Hiyo ni nini?
Mbona unataka kutikisa cheti changu?
Haya, sema ni nini?
Nawe unatutea mambo ya VETA hapa.
Sasa Kingkiba karudi nyumbani. Sawa eh?
Karudi utotoni alipokulia.
Karudi utotoni na kanithibitishia leo. Tumsikilize. Kathibitisha.
Acha masela tumsikilize.
Tumsikilize mfalme.
Nimerudi nyumbani. GSP ni timu ambayo imenifurahisha. Kati ya timu ambazo zinacheza vizuri pale, ni moja ya timu ambazo zinacheza kitimu na zinacheza kwa formula ya uwanja ule, na mimi nilikuwa nikiwa kama kaka yao, ni watoto wa Kariakoo, tunafahamiana. Nilikwenda nikawapa neno moja la kuwa encourage katika mechi yao ya mwisho. Wakaniambia, kaka, timu yako ikitoka basi leo sisi kwa heshima tuna kukaribisha nyumbani. Imechukua muda kwa kuamua, lakini ilibidi tu kwa sababu haya mashindano ni kwa sababu ya furaha na nini. Sina maana kwamba nimechagua GSP kwa sababu labda sitaki kuchezea timu zingine, hapana. Nimechagua GSP kwa sababu ya kuleta changamoto ya mashindano haya. Na ningefurahi sana kusikia ndugu yangu Konde Gang Harmonize naye awe amechagua timu yoyote ili tuendeleze furaha ya mchezo pale, maana wengi wao walikuwa wakifurahia wakiona wasanii wakiwa wanacheza. Kwa bahati nzuri Marioo amepita. Hiyo ni moja ya congrats ambayo nampa hongera kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Lakini mchuano sio rahisi kama tulivyokuwa tukitarajia. Michuano ina upinzani, so ni lazima watu waweze kupata burudani, lakini vile vile waweze kuwaona wasanii wao wakiwa katika michezo. Kushiriki katika kombe la Mama Samia Cup inaleta tu furaha na kutuunganisha na watu tofauti tofauti. Ni hayo tu. Lengo langu ni kuendeleza ile chachu isitoke ya mchezo, kwa sababu watu wanatufurahia sana. Na usisahau kama nina goli 2 na assist 2. Kwa hivyo mwendelezo unaweza ukaendelea nikiwa na timu ya GSP.
Sababu ligi ni moja, magoli ni yale yale.
Haya sasa.
Thank you so much.
Leo hiyo sasa.
Ana goli 2 na assist, anaomba mwendelezo, unaweza ukaendelea muda wowote.
Umemsikia mbili. Lakini sasa mambo sio mepesi hivyo. Hatua hii ni ngumu, watu ngumu sana.
Watu ni ngumu eh?
Watu wameshasajili, watu wamejipanga. Leo mechi ya saa 4 ni kati ya Lamata. Lamata unajua wapo bado Na Straight Up Vibe.
Ndio. Wamekaza.
Lamata na timu.
Ana timu na wao sasa leo wamesema wameongeza na wale waganga wao.
Sasa hivi tena masha, nani ile Love na
Love wakaongezewa nguvu tena. Leo ni hatari. Hiyo ni mechi ambayo watu wanasubiri. Alafu baada ya hapo GSP nao watakuwa uwanjani. Ngoja niangalie ratiba hapa. Na hiyo ndio itakuwa ni mechi ya saa 5. GSP leo wao wanacheza dhidi ya Hawaii Travel saa 5 hiyo. Kwa mechi ya kwanza saa 4, alafu mechi ya pili saa 5 tu. Na watu wa umu wamesema bwana alipo King.
Sisi tupo
Na sisi tupo.
Kwa hiyo GSP mmeshapata mashabiki bila hata kuomba.
kabisa. Hadi madaktari tutawapa madaktari wetu.
Mashabiki. Tuwape wale madaktari.
Sema jana uliona ujumbe jana. Jana watu mpaka nimeona wanaihusisha TFF Crown iombe radhi jamii.
Of course sasa unajua mambo yamekuwa mengi.
Jana kulikuwa hamna mechi.
Jana kuwepo na watu wakasema
Mpaka TFF inataka Crown iombe radhi jamii.
Nyinyi ya mashindano haya yamekuwa
Kwa sababu jana usiku
mpaka
makubwa, yamekuwa na mvuto.
watu wamezunguka hawana pa kwenda.
watu wameposti huko akina Alikamwe wanakuambia jamani leo hamna kitu. Watu wametulia, mji umetulia. Sasa
Watu waambia mmesababisha tumeenda kupata dhambi jana.
kabisa.
Watu walitumia kuja pale.
Hatari.
Sasa leo burudani inarudi saa 4, lakini kesho Bad Nation ya Mario.
Oh! Chama la wana mama. Woya woya woya.
Huyu naye kwani yuko wapi?
Chama la wana Mario ukweni kwako nipo.
Huyu yuko wapi?
We.
Hawa sasa si watu ambao wanaangalia upepo tu wakaokota.
Sisi tunaangalia upepo wewe.
Hawa wanaangalia upepo.
Kwa sababu mimi ndio kocha msaidizi nitaingia. Si jioni.
Wanacheza na Sholo the Rock ya Sholo Mwamba. Alafu ana timu na kwenye group anatupiga mkwara, si asionewe, nikamwambia tulia, ukifungwa utatolewa kwenye mashindano.
Sasa Mwamba naye ana taratibu nzuri.
Aonewe vipi tena?
Ameanza kuwa na wasiwasi. Alafu mechi ya pili kesho ni Fayenne Group wanacheza na benki ya Absa majira ya saa 5.
Leo umetaja moja tu leo.
Leo nimetaja mechi mbili.
Hujataja bana. Umetaja tu Lamata?
Wewe hujasikiliza bwana. Nimesema Lamata na Straight Up Vibe saa 4, alafu mechi ya pili GSP na Hawaii Travel.
Kataja mechi mbili.
Hujasema.
Kaisema
Nisema.
Dawa zishaanza kuchanganya.
hamna saumu tayari imeshakushika.
Sasa mechi ya Simba na Yanga inaweza kuelekea serikalini.
Sio ikaelekea tulipofikia sasa hivi, yani kwa mamlaka nilokuwa nayo na nguvu nilokuwa nayo, nairuhusu serikali kuita pande zote mbili wakae pasi na kutangaza, tusijue chochote, wazungumze, kwa sababu nimeona leo wazee mapovu yanawatoka. Mapovu wazee wametoka wameenda Jangwani, lakini wapovu wa Zanzibar pia wamekaa, wote wamejikusanya, wanakwambia haiwezekani mechi cheze.
Ndio. Na
Na nimuombe Engineer Hersi kupitia kipaza hichi, achana na habari za kasi, tutajaribia ligi, kwa sababu kesi ikienda kasi, ukijua kasi kesi inakaa miezi mitatu miezi minne.
Ni kweli muda mrefu.
Ligi yetu sisi imebaki mechi 7-7 sijui 6-6.
Wasiende kule.
Ukienda kule bingwa atashindwa kupatikana kwa sababu mpaka ihukumiwe hiyo kesi ni muda.
Wazee wa Zanzibar wamesema atakaye peleka timu, kama kiongozi yoyote wa Yanga atapeleka timu kwenye mechi itakayotangazwa, watamsomea kitu kinaitwa ubani mashtaka.
Watatumia ubani mashtaka kuomba dua.
Ni hatari.
Ni mingi Mwaisa.
Usiombe mtu akuombee dua kwa ubani mashtaka.
Ni hatari.
Aye, umeisha.
Umeisha?
Umeisha.
Bwana. Kwa hiyo Mariamu, jitahidi leo njoo.
Mapema niko pale.
Njoo mapema leo.
Madam bwana kweli njoo uniage basi.
Ndakuja Mwijaku. Kuna kitu kikubwa kuliko hicho? Mimi mapema niko pale, niko uwanjani.
Njoo. Njoo mwandani wangu.
I promise you. Lazizi wangu nitakuwa pale.
Kila mtu ana ndoto za kuwa bora katika kujipatia elimu kubwa katika masomo. Wapo waliofanikiwa kutimiza ndoto ya kupata elimu bora na wapo ambao hawajatimiza malengo yao kwa kukosa elimu bora. Kwa wale ambao hawajafanikiwa kwenye kupata elimu, basi Mtabe imekuletea elimu mkononi mwako. Walimu wote, hili ni suluhisho zuri la kufundisha kupitia app ya Mtabe. Pakua app ya Mtabe kupitia App Store na Play Store na uanze safari yako ya mafanikio mtandaoni. Kwa wanafunzi, utapata kozi za kipekee zilizotayarishwa kwa Kiswahili na Mtabe, na pia utaweza kupata madarasa mengi zaidi yaliyoandaliwa na walimu. Kwa watu wenye ujuzi, unaweza kufundisha wanafunzi wengi kwa urahisi popote ulipo. Huhitaji kulipia kodi ya jengo.
Kumiliki vifaa vyovyote ni wewe na simu yako tu. Tembelea Mtabe, jisajili kama mtoa huduma na fungua darasa bure. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0674 335 083 au www.mtabe.co. Bukua na Mtabe.
Hamna bwana.
Ah, sio kweli. Sikieni waambie, mimi niliingia kwenye peji yake kabisa.
Wewe kwenye peji.
Achana na peji, achana na peji.
Nimesikizishwa voice notes. Voice notes.
Jamani, pengine mambo ya mitandao.
Hamna. Ingeliki. Kweli. Ingekuwa kweli ingeliki.
Vile tena ilikuwa msiri vile.
Mimi msiri.
Ngoja nihakikishie.
Siri
Au tumwezi
Ni kweli.
Mida yetu ya wawau ndo hii hapa, tunaikamilisha jirani kwa wawau kuwapa taarifa fulani hivi za hapa na pale za udaku ambazo Mwijaku anazipenda. Na jana tulikuwa na tuhuma ambazo
Jana kabla sijaenda, kwanza niwape habari njema kutoka Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo.
Ndio.
Unapoizungumzia Silent Ocean basi huwezi kuacha kuwakubali katika masuala mazima ya usafirishaji wa bidhaa kutoka nchi moja kwenda Tanzania, kutoka nchi moja kuja Tanzania. Wamekuwa wakiplay part kubwa sana hasa kwa usafirishaji wa majini, lakini pia na usafirishaji wa ndege. Tuseme heko kwa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo kwa sababu wao ndio kila kitu. Hilo kwanza. La pili, naweza nikasema uwajibikaji wao kufikisha mizigo kwa wateja wao, either iwe kwenye maduka au iwe kwenye godown au store zao, umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo maana yake inapelekea hata wale ndugu zetu ambao wanafanya biashara mizigo yao inapofika kwenye godown za Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo pale Chang'ombe, wao wanaipokea kwa wakati. Maana yake hii inaonyesha kuwa wanapokea kwa wakati, maana yake biashara wanazifanya vizuri. Maana kama biashara wanazifanya vizuri, inaonyesha kabisa wanapata faida. Ndio maana tunasema Silent Ocean, simba wa bahari.
Ndio maana yake simba wa bahari.
Silent Ocean, Yes, tunamaanisha tunaposema simba wa bahari, simba wa bahari kwa vitendo.
Ndio, ndio.
Jana tulikuwa tumewasiliana jamaa mmoja anaitwa Said, anaishi Oman. Huyu bwana Said anaishi Oman, lakini ni anakuja sana Tanzania. Ni wapenzi ambao wa vitu vya Tanzania, yani wanavutiwa na maisha ya Tanzania na ndugu zake wapo huku wengi tu. Kwa hiyo amekuwa akija hapa mara kwa mara, lakini walibahatika kupata riziki. Unajua kwenye riziki kuna kubahatika. Kwa hiyo walibahatika kupata riziki. Katika upataji wao wa riziki sasa wakaamua kurudisha kwa jamii, lakini walipata mtihani baada ya kuonyesha kukaa karibu na mtu kama TID kuwa rafiki yao. Lakini baada ya kuwa rafiki yao vitu vingi walifanya naye, kwa hiyo wakahisi pengine kuna namba ya TID inapiga. Kwa hiyo kwa bahati mbaya inasemekana kuwa katika riski wanazofanya kuna kituo pale Bagamoyo wanakiilea cha watoto yatima. Na katika maisha yao mzigo ulipita kwa TID ili uweze kufika pale. Tena ulipita bahati mbaya, lakini bwana TID kwake ukawa mgumu mzigo kuutoa kuupeleka kwa watoto yatima. Akajaribu kutumia jitihada zote, njia zote alizitumia, lakini bwana TID akagoma na baadaye akamblock. Baada ya kumblock kabisa ikawa ni mtihani, akamtumia mdogo wake, na leo amenitumia namba ya mdogo wake ambaye yuko hapa Tanzania, ndugu yake ambao walijaribu kumuuliza fuatilia hili jambo kwa TID linakuwaje. Naona TID yuko